Ni mwema, anajishughulisha na maisha yetu, anajishughulisha na maisha yako. Wakati unalia ni mwema, wakati unaomba ni mwema, wakati unahuzunika ni mwema, wakati wa furaha ni mwema. Haleluya! Actually Biblia inasema ya kwamba anayabadilisha yaliyo maovu yanakuwa mema. Haleluya! Glory to God. Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba yote ambayo they were meant for evil, they were meant against you, atayaturn kuwa for good for you. Hallelujah. He's a mighty God. Hallelujah. Endelea kumwamini, endelea kumpenda, endelea kuomba, endelea kumtafuta, kwa maana ana kitu chema kwa ajili yako. Hallelujah. Mungu ndiye Mungu peke yake ambaye hakumanipulate. Mungu ni Mungu aliyekuumba, anataka umtumikie, lakini yako mema mengi yameandaa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya somebody.
Hallelujah. Hey, Jesus.
That's why nimeweka wimbo asubuhi ya leo. Actually aliyeimba wimbo anaitwa Paul Clement. God bless you, man of God. Powerful song, powerful vocals. Amen. God bless you, people of God. Please, karibuni sana kwenye maneno ya Mungu. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Kitu tunachokwenda kujifunza ni kitu ambacho mimi na Pastor Don tumekuwa tunakiongea. Mimi na Pastor tumekuwa tunakiongea sana, na pia tumekuwa tunamwomba Mungu atusaidie. Nafikiri kuja kuongea na ninyi au kuwashirikisha maneno ya Mungu ni vizuri pia sisi watumishi wa Mungu tukiwa tunawaambia kwamba vitu tunavyokuwa tunavifundisha sisi wenyewe tunavifanyia kazi.
Kweli kabisa.
Na hii ni moja ambayo tulikuwa tunaongea na Pastor Doni hata jana kwamba unajua mara nyingi ukiwa na njaa ya kitu fulani huwezi kujua mpaka ukiland kwenye hayo mazingira.
Kweli kabisa.
Unaweza ukajiona uko very strong katika eneo fulani mpaka mazingira fulani yakiletwa unashangaa umejikuta umejaribiwa.
Kweli.
Kwa hiyo ili swala la njaa ya namna yoyote, sio njaa ya chakula tu. Unaweza, Pastor Donis, unaweza ukawa hauna njaa, watu wakaleta chakula ukasema jamani, nashukuru sana mimi sina njaa, lakini ghafla wakileta kitu ambacho kita trigger appetite yako, wakaleta sambusa.
Come on, mom. Come on, mom.
Ulisema umeshiba, lakini wameleta varieties mbalimbali, wakaweka na kasambusa.
Jesus.
Kasambusa kanaanza kuchokoza nini, Pastor Donis? Harufu.
Ndio.
Kanaanza kuchokoza desire. Kwa hiyo unajikuta okay, mimi basi sitakula chakula lakini nitakula tu sambusa. Kwa nini? Kwa sababu
Umenusa.
kadesire kako kalikojificha kameguswa, kamechokozwa.
Amechokozwa. Hey!
Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza leo tunasema kwamba usiache njaa yako ikakutoa kwenye kusudi la Mungu. Kila mtu ana aina yake ya njaa. Wengine njaa zao ni mafanikio, wengine njaa zao ni kujulikana, wengine njaa zao ni labda wanawake, wengine njaa zao, yani kuna njaa tofauti tofauti, na tutakwenda kujifunza njaa tofauti tofauti ambazo zitatusaidia kuweza kujiangalia na sisi pia.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu liko jambo zuri Bwana anapenda kukufanyia, lakini Ibilisi mara nyingi anapenda kukuletea vitu na kukwambia Mungu atachelewa, we chukua tu hii sasa hivi. Kumbe baada ya mwaka mmoja kile kitu utakipata tena, utakipata kwa njia safi.
My God. My God.
Kwa hiyo ana jinsi ya kukuletea vitu ambavyo vinakuwa vinakudistract distract, vinakusumbua sumbua kama tuinziinzi fulani hivi, eh?
Ndio. Jesus.
Ili uweze kuacha la Mungu uanze kukimbilia kitu ambacho for real hakitakupa faida, kinakuingiza kwenye aibu, kinajikuta kinaweza kikakuingiza kwenye aibu.
Come on, mama.
Kwa hiyo na wakati mwingine sio aibu tu, pastor, unaweza ukapoteza uaminifu wako mbele za Mungu. Mara nyingi tunaogopa kupoteza uaminifu wetu mbele za watu, lakini nimegundua kwamba is a serious thing kupoteza your faithfulness to God.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
It's a serious thing kwamba Mungu alikuwa anakuamini lakini hawezi kukuamini tena kwa hilo jambo, kwa sababu anajua, huyu hii haiwezi.
Mungu atusaidie sana.
Kwa maana hiyo shetani anapenda kutushusha ranks zetu. Mungu anakupandisha anakupandisha anakupandisha, ukifika sehemu panakuwa unajua kila ngazi unaoipanda lazima iwe na mabadiliko, lazima iwe na mabadiliko na lazima iwe na challenges zake.
Ndio.
Kwa hiyo hauwezi kuwa unaendelea kupanda na haupati challenges kwenye ile level unayopanda. Yes, kwenye ile level ulioko. Kama leo tunaongea kuhusu kukua kiroho. Kukua kiroho, kuna vitu vinaonyesha kwamba umekuwa kiroho. Wengi sasa hivi tunampa Yesu maisha yetu, lakini siku zote tunakuwa wabebe, tunakuwa watoto katika Bwana. Yaani hauukulii wokovu. Na kwa sababu hatuukulii wokovu, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatusumbua mwaka juzi na mwaka huu vinatusumbua tena.
My God.
Lakini Mungu anataka tupande viwango kiasi ambacho kama nilikuwa nasumbuliwa na uzinzi, basi akinikomboa na kunideliver kwenye uzinzi, ananipeleka kwenye daraja lingine.
Come on.
Kama nilikuwa nasumbuliwa na wivu au kudokoa. Sasa shida ni kwamba ukikaa kwenye level moja hiyo hiyo, yale mavitu ya zamani yanarudi.
Jesus.
Ule udhaifu wa zamani unarudi. Na nafikiri kitu kimoja ambacho Mungu anafanya, mtu ukimpokea Yesu anakutenga ili aweze kukutoa vitu fulani fulani kwenye maisha yako, ili ukienda kujimingo au ukienda kuwahudumia watu wengine, ule udhaifu ambao wao wanao wewe huna. Kwa sababu ukienda kuwahudumia watu ambao udhaifu walionao na wewe unao, Biblia inasema kwamba company inaharibu, ina corrupt character.
Come on, mom. Hey, Jesus.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna level Mungu anataka twende na mambo ambayo ibilisi anatuletea, tamaa anazotuletea, hataki twende kwenye level ile ambayo anajua wakifika kwenye hii level kuna vitu watavijua.
Hallelujah. Ndio.
Kwa nini? Kila level unayokwenda kuna mambo yanafanyika. Let me tell you something, men and women of God. Kila mara Mungu anapotaka kukuokoa anawatoa watu kwenye maisha yako. Narudia tena. Every time Mungu anataka kukuokoa na kitu, ana remove people out of your life.
My God, my God.
Kuna watu wataondolewa kwenye maisha yako, unawaza kama oh, nasikia kama kufa. Hapana, anaokoa maisha yako.
Hautakufa.
Hautakufa. Kuna kitu Mungu anakuokoa kwacho.
Hey, Jesus.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa anataka kukuokoa, anatoa watu, anatoa vitu. Lakini Mungu anapotaka kukubariki, anaongeza vitu.
Hallelujah.
Anamuongeza mtu. Wewe unaweza ukamwona tu, huyu wa kawaida kawaida. Kumbe ndani yake kuna ongezeko lako.
My goodness.
Nitarudia tena. Kumbe ndani ya huyo mtu kuna ongezeko lako. Wewe unamwangalia tu unauma muuma, hajasoma, hana mali, hana hiki, hana kile.
Jesus.
Lakini ndani yake kumbe kuna hazina ambayo wewe inabidi utape. Mimi napendaga sana watu ambao hawajiweziwezi.
My God.
Yaani siwezi kusema kwamba napenda sana aliyo masikini, I can't say that kwa sababu itakuwa inashangaza, lakini huwa napenda kujihuku na watu ambao wanaonekana they are nothing.
Hajiweziwezi.
Pastor Donis wanakuwaga na knowledge, wengine wana knowledge ya Mungu mpaka unasema Jesus, hallelujah.
Anaonekana hajui. Come on, mama. Glory to God.
Mwingine kumbe ile ni hazina ya Mungu. Manake mara nyingi tunavutwa na watu wenye mali na ufahamu. Sisemi kama huwa sivutwi nao, lakini nasema na huwa na pay attention. Huwa na pay attention kwa masikini, huwa na pay attention kwa watu wasiojiweza, huwa na pay attention. Kwani kwa sababu Biblia inasema ndani yao kuna kuwaga na hazina hatari sana.
Come on.
Umewahi kuwaona wale wamama ambao wanaonekana wazee wazee, lakini akiingia kanisani anaomba sana. Hapo anaweza kakaa kwenye kiti cha nyuma, lakini ndo anaomba kama mashine.
Jesus. My God.
Hallelujah. Unaweza kuwa unatembea na mtu kumbe ni Bible school. Wewe una habari.
Hey, hey. Jesus.
Oh, mimi natafuta Bible school, kumbe una mtu next to you.
Next to you.
Bible walking. Inaitwa Bible walking hiyo. Hallelujah somebody.
Glory to God.
Glory to God. I feel God, people of God. I feel him right now. Hallelujah. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo kwamba kuna watu Mungu atawaleta kwenye maisha yako ambao watakupeleka another level in the spirit, another level in the natural, kwa sababu mara nyingi tukiongelea tu the spiritual side, kuna watu wengine mnakuwa mko excited kwa sababu mko sana kwenye mambo ya mwilini, niwe hivi, niwe vile, nipate kile, nipate, nikijiconnect na yule nitapata. Kuna watu wamejiconnect na watu, wewe unajua wakajikuta wameenda kwa waganga kienyeji.
Jesus.
Unamchase mtu ana mafanikio, unayatamani mafanikio yake. At the end anakuambia sikiza nikwambie, unataka mafanikio yangu, mimi nienda kwa mganga fulani.
Kwisha kazi.
Au unataka hiyo anointing, unaona nikifanya vitu vinatikisa tikisika. Wewe usizubae wewe. Hata wachungaji wanaenda kwa waganga.
Mungu wangu.
Na wewe umeenda. Kwani kwa sababu tukiwa ni watu ambao tunaangalia sana vitu vya nje, tutavimisi vitu vya rohoni.
Ndio.
Na hakuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa natural bila kuanza katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu, akawa ananiambia kwamba kulikuwa kuna mgonjwa ambaye alikuwa wameitwa kwenda kumuombea. Tatizo lilianza, aliota ndoto tu.
Aliota ndoto wadudu wanamtembea usoni. Akiamka kufuta hivi hakuna wadudu. Lakini tena akilala anaota wadudu wanamtembea usoni. Akiamka hakuna wadudu. Lakini from that day hakuwa normal tena. Hakuwa normal tena.
Jesus.
Hakuwa normal tena.
My God.
Mwingine aliota amelala pembeni kuna mnyama. Akiamka hakuna mnyama. Ha? Akilala kuna mnyama. Kitu kinachotokea chumbani kwa mama ndio kinatokea kwa mtoto. Mtoto aliamka anasema nimeota hivi na mama ameota hivi. Lakini toka siku ile yule mtoto hakuwa tena kama alivyokuwa.
Ndio.
Mpaka leo mtoto anafanya kila kitu hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinaanzia katika ulimwengu wa roho ndio vinakuja kumanifest in the natural.
Actually alikuwa ni paka.
Unasikia? Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba tusichukulie juu juu vitu vya rohoni. Tusivichukulie juu juu vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni vinaleta manifestation in the natural. So there's nothing that happened in the natural without starting in the spirit. Kwa hiyo leo tunakwenda kujifunza kuhusu tusiruhusu njaa zetu. Kila mtu anajua njaa alionayo au kiu alionayo.
Ndio.
Usiruhusu mafanikio ya kutoka kwenye kusudi la Mungu. Usiruhusu ufame kutoka kwenye kusudi la Mungu.
Ndio.
Usiruhusu uzuri wako ukutoe kwenye kusudi la Mungu. Usiruhusu njaa yako ya mafanikio. You wanna be somebody, yes, but don't kill other people. Wengine nataka kuwa somebody lakini tayari ameambiwa ukimuua fulani utakuwa, you can't do that.
Ndio.
Biblia inasema Cain akamuua Abel. And the reason alimuua Abel kwa sababu mwenzie sadaka yake ilikuwa inakubalika kuliko ya kwake. Biblia inasema Bwana akamwambia kwamba dhambi na kuotea unapaswa kuishinda. Alionywa kuhusu kiu yake, alionywa kuhusu njaa yake. Kitu kilichokuwa kinamsumbua Kaini, Pastor Donis. Kaini alikuwa anatamani kukubalika na Mungu, lakini hataki kupay price kama ya mwenzie.
Ndio.
Kuna vitu tunavitamani lakini we don't want to pay the price.
Ndio.
Kuna vitu tunavitamani lakini we don't want to be disciplined. Kuna vitu tunavitamani ambapo wengine wanavyo, hujui pale amefikaje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unatamani let's say huduma ya mwenzio, lakini mwenzio aliishi kama yatima.
Hallelujah.
Mungu alichukua baba, alichukua mama. Wewe una baba na mama. Ukipiga tu simu wamekuletea unachokitaka. Lakini unataka kuwa kama fulani, huwezi kuwa kama fulani.
Jesus.
Kwa sababu the price ambayo mwenzio amelipa wewe huwezi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavitamani.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunamuona Cain akatamani kuwa kama Abel. Lakini alishindwa kwa sababu mwenzie alikuwa anatoa alicho nacho.
Ndio.
Yeye alikuwa anatoa vile vilivyoharibika. That shows you moyo wake wasn't right. Moyo wake haukuwa sawa. Kama vile miaka ya leo kuna vitu tunavitamani lakini for real huwezi kupata. Unatamani mke wa mwenzio.
Come on.
How do you take care of your wife? Eh?
Jesus.
Wewe kila siku ukienda samu unaangalia wake wa wenzio, ukirudi nyumbani, wewe mke wangu, kwa nini usiwe kama fulani? Anayofanya bwana fulani wewe unayafanyaga?
Come on.
Ndio manake.
Good word, my God.
Ndio manake.
Whew.
Eh? Mke wangu uwe kama fulani, hivyo anavyomfanyia mke yule, wewe unamfanyaga wa kwako. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza kuhusu usiruhusu njaa yako ikutoe kwenye makusudi ya Mungu. Kwanza, unajua kusudi la Mungu kwako? Kwa sababu ukilijua kusudi la Mungu kwako, utajua kuna vitu vikitokea, mazingira yakitokea, unajua hapa sasa hivi nitaabort the mission. Unaona, wakati mwingine serikali inaweza kuwa inataka kupeleleza kitu fulani. Inapokuwa inataka kupeleleza hiko kitu, inavyofanya inaweza ikamchukua mtu kwenye state nyingine au mkoa mwingine, kumleta kwenye mji ambao hawamjui. Yule mtu anaweza akakaa mwezi mzima, mnafikiri ni kichaa. Unasikia Pastor Donis? Anaweza akakaa kwenye huo mji huo au kwenye hiyo kona, kila siku unajua huyu ni kichaa. Kumbe mwenzenu kwenye mission anaongea mwenyewe, anavaa nguo chafu, kumbe ana akili timamu na anaelewa kila mnachokiongea.
My goodness. My God.
Baada ya mwezi mzima unasema jamani, hapa kulikuwa na kichaa mmoja, kila mwezi mzima kulikuwa kuna kichaa hapa.
Mm.
Huyu kichaa alikuwa anaongea ongea mwenyewe, anaongea ongea mwenyewe, kumbe wamemtoa mkoa mwingine, another state, to bring that person to another state, ili aende akapeleleze ule mji.
Mm. Mm.
Akiondoka na kila news, nyewe mlikuwa mnajua ni mwehu, kumbe sio mwehu.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu kusudi au madhumuni au purpose aliyopelekewa pale anailinda.
My God.
Kwa hiyo hawezi kukufanya wewe ukajua kama yeye ana akili timamu, kwa sababu ata abort the mission.
Na anajielewa.
Kwa hiyo hata mkijifanya kwamba Pastor Donis, hata mkijifanya kwamba huyu mzima, huyu mzima, yeye anaendelea kujifanya mwehu zaidi. Unaona Biblia inasema kwamba Daudi akawa amemuua Goliati. Daudi alipomuua Goliati katika ule mji akasifiwa sana Daudi. Mfalme akaona wivu.
Mm.
Mfalme alipoona wivu akaanza kutaka kumuua Daudi.
Come on.
Kwa hiyo alikuwa anafanya kila njia aweze kumuua Daudi.
Jesus. My God.
Biblia inasema siku moja Daudi alipojigundua kama yuko kwenye danger,
Mm.
hey, akaamua kukimbilia kwenye mji wa Wafilisti, kwa sababu alijua kwamba Sauli, mfalme Sauli hawezi kumpata kwenye mji wa adui.
Jesus. Ndio.
Alijua Sauli hawezi kuja kwenye mji wa adui.
My God.
Alijua Sauli hawezi kumtuma mtu yote kwenye mji wa adui. Yeye akaamua kukimbilia kwenye mji wa Wafilisti.
Mm.
Sasa ukumbuke alimuua general wao ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Biblia inasema alipoingia kwenye ule mji, Wafilisti wakajua kama Daudi aliyemuua Goliati ameingia.
Mm.
Yaani pale huwa napapendaga sana. Daudi alipogundua amegundulika, Pastor Donis akajifanya kichaa hapo hapo, akavaa vazi la wenda wazimu.
Jesus. Ndio.
Akavaa vazi la wenda wazimu, akajifanya mwehu. Kwa hiyo wakamkamata, wakasema na yeye akate kichwa kama alivyomkata Goliati. By the time wanampeleka kwa mfalme, anafanya wehu wehu wake, anafanya wehu wehu wake. Mfalme alimwangalia akasema, mbona mmeletea mtu mwehu? Ah, mtoeni hapa, huyu ni mwehu huyu. Biblia inasema akatoka pale, lakini Daudi hakuwa mwehu. Alijua nikifanya mchezo hapa nitakufa. Alijua kusudi lake, kwa sababu by the time Daudi anaingia anajifanya mwehu, alikuwa anajua kama wameshamtabiria kwamba yeye ni mfalme wa Israeli. Kwa hiyo haya ni mateso, ni hapa na pale tu, yataisha.
Mm. Mm.
Mara nyingi huwa tunasahau vitu ambavyo Mungu ametuahidia.
Mm.
Tukipita kwenye magumu mengi, hata mimi mwenyewe huwa wakati mwingine napita kwenye kipindi nasahau kama Bwana ameniahidia ahadi njema, Bwana ameniahidia vitu fulani fulani.
Mungu wangu. Jesus.
Ninamfurahia sana Ibrahim kwa sababu Ibrahim, Pastor Donis, alikuwa ameahidiwa na Mungu aende kwenye mji, na wale wote alioondoka nao walikuwa hawajui ahadi kama yeye.
Ndio. Mm.
Yeye ndo alikuwa ana siri ya Mungu. Wengine walikuwa wanamfuata, na Lutu walikuwa wanamfuata tu. Babake Ibrahim alikuwa anaenda naye tu, lakini hakuwa anajua wanaenda wapi. But Ibrahim was the one ambaye alikuwa amepewa instructions na Mungu.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba walipokwenda baba yake akafariki, wakamzika. Wakafika sehemu wafanyakazi wa Lutu na Ibrahimu wakaanza kugombana. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akamwambia Lutu, naona hatutaweza kuendelea kwa sababu watu wetu wanagombana. Sasa wewe chagua. Hii historia naipendaga sana kwa sababu yeye alijua, haleluya, yeye alijua kwamba niko natembea na Mungu.
Come on.
Yeye alijua kwamba mimi ndo niliopewa ahadi, mimi ndo niliopewa instructions, mimi ndo niliambiwa. Alinitokea mimi akaniambia nitoke katika mji wa baba zangu na mama zangu ili niende kule ambako yeye Mungu anataka niende. Kwa hiyo ndugu yake akachagua sehemu nzuri, Lutu akachagua sehemu nzuri sana yenye bonde zuri, majani mazuri, sehemu nzuri. Ibrahimu akamwambia sawa kabisa. Ibrahim, Biblia inasema akaenda kwenye nchi ilikuwa na ukame, nchi fulani hivi ukiangalia unakosa enthusiasm, unakosa ile hali ya kuipenda.
Mm.
Lakini Biblia inasema alipoenda Bwana akapabadilisha. Unapokuwa unatembea na Mungu unaweza ukapitia vipindi vigumu mpaka shetani akataka kukusaulisha wewe ni nani, kukusaulisha ulichoambiwa.
My God. Jesus.
Ulichoambiwa wewe wengine hawajaambiwa.
Jesus.
Kuna vitu Mungu amekuambia wewe, Kuna vitu Mungu amekufunulia wewe, wengine hawajafunuliwa.
Mungu wangu.
Haleluya.
Haleluya.
Shikilia kile ambacho Bwana amekwambia. Usiruhusu kiu yako, usiruhusu njaa yako ikutoe kwenye kusudi. Usiruhusu hata weakness yako ikutoe kwenye kusudi. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Usiruhusu. Amen.
Haleluya.
Elijah, Elia, tunamuita Elia kwa Kiswahili. Elia alikuwa na mjakazi wake, mfanyakazi wake ambaye alikuwa anatembea naye, anakuwa naye, anamsaidia. Unasema kutembea naye, not in the wrong way, anakuwa naye, helper. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa amemuombea, nimesahau jina, huyu ambaye aliambiwa akaoge Jordan, Naaman.
Naaman.
Thank you Jesus. Excuse me. Alipokuwa amemwambia Naaman akajichovye. No. Is it nachanganya two story, lakini kwa kifupi ni kwamba kuna aliyemponya. Elijah alimponya mtu, alafu alipomponya huyo mtu akataka kumpa sadaka. Do you remember the name of the person? Forgot the name of the person. Akataka kutoa sadaka. Alipotaka kutoa sadaka, Elijah, Elia akamwambia hapana, you just go with your money. Mungu ndio mwenyewe amekuponya. Alipokuwa anaondoka, mfanyakazi wake akasikia lile neno ambalo Elijah amelisema. Alivyosikia yule mtu alipokuwa amefika mbali, Elijah, nani yule mfanyakazi Gehazi, is it Gehazi? Yes. Akamkimbilia, akamkimbilia, akamkimbilia. Yule mtu akashuka kwenye farasi kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa. Yule aliyeponywa alikuwa ni mtu mwenye wadhifa wake. Akashuka, akasimamisha farasi, akasimama. Akamwambia, ni nini bwana wangu? Akasema kwamba bwana wangu amesema ile sadaka uliokuwa unataka kutoa unipatie. Bwana wangu amesema ile sadaka uliokuwa unataka kutoa unipatie. Kwa hiyo akapewa. Alivyopewa wakaagana na yule Naaman. Baada ya kuagana naye, Biblia inasema akarudi kwa bwana wake ambaye ni Elijah. Elijah akamuuliza, umetoka wapi? Akamwambia, umetoka wapi? Akasema, nimetoka tu kuzunguka zunguka. Akamwambia, wewe, roho yangu haikwenda na wewe, roho yangu ilienda na wewe. Haukwenda ukamwambia yule mtu kwamba akupe ile pesa ambayo mimi nilisema sitaki kuichukua. Kwa hiyo Biblia inasema Elijah akamlaani pale pale. Elijah akamlaani pale pale. Akamwambia, wewe na nyumba yako na kizazi chako mtakuwa na ukoma. Na yule akageuka pale pale akawa na ukoma. Watumishi wa Mungu wa zamani walikuwa hawachezewi. Watumishi wa Mungu wa zamani walikuwa kuna tamaa walikuwa wameshazishughulikia. Watumishi wa Mungu wa zamani walikuwa na misimamo. Watu wa Mungu wa zamani waliogopa sheria ya Bwana. Na kwa sababu waliogopa sheria ya Bwana, na wale walioongozwa walikuwa na hofu nao. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Aliruhusu njaa yake ikamfanya aende kumwambia yule mtu kwamba unajua, nipe zile pesa. Zile pesa zilibadilika kuwa ukoma.
My God.
Sasa ukipata pesa afu ukiwa umelaniwa wewe na kizazi chako, unaishije? Hivi tunajua ni aina gani za laana tunatembea nazo kwa sababu ya kupinga mambo ya Mungu?
Mungu wangu.
Ya kupinga vitu vya kimungu. Mungu anakiestablish kitu, wewe kwa sababu ya tamaa yako unaona anointing inakushinda, unaamua umfanyie mwenzio fitina.
Mungu wetu.
Tunaziona hizo fitina makanisani.
Mungu wetu.
Mwingine akihudumu na nguvu ya Mungu kuliko mwingine, mwingine anaona kama yeye ngoja nimfitini, aenda kwa mchungaji. Unaona huyu ni hivi na hivi na hivi na hivi, huyu ni hivi na hivi, kumbe hana lolote si chochote.
Mungu wangu.
Yuko anatamani position ya mwenzake.
Ndio.
Kama makanisa mengi leo yamevunjika kwa sababu ya fitina.
Jesus.
Hakuna kingine chochote, ni fitina tu. Kwa nini? Kwa sababu hatubadilishwi.
Tunaokoka lakini tunakuwa wale wale.
Mungu wangu.
Tunaokoka tubadiliki tabia.
Come on.
Tunaokoka tubadiliki mwenendo.
Come on.
Tunaokoka tunakuwa vile vile. Hauwezi kutofautishwa yupi kaokoka yupi hajaokoka.
Jesus.
Kwa sababu tunakuja kwa Mungu lakini hatutaki kubadilika. Tunakuja kwa Mungu na tamaa zetu.
Jesus.
Tunabadilisha dhambi, tunasema hii ni weakness yangu. Unajua ana weakness ile, sio weakness. Yuko wicked.
Wicked.
Mbele za Mungu, something that is wicked, don't say weakness. Yeah? Inakuwa weakness akifanyiwa mwingine. Je, ukifanyiwa wewe? Kuna watu wanasema kwamba yule ana shida ya kurape watoto.
Weakness.
Mpaka repiwe wa kwako ndio useme this is not weakness, we gonna go to the police. Wewe lazima ufungwe.
Come on.
Lazima nini? Lazima afungwe. Kwa nini? Kamrukia wa kwako.
Jesus.
Kwa hiyo tunajikuta vitu ambavyo Mungu hapendi, tunasema ni weakness yake. Unajua yule mchungaji na weakness hii. Unajua kuna weakness hii. Kwa hiyo kuna vitu vikihubiriwa tunakasirika. Unajua yule mchungaji akihubiri anakuwa na laani laani. Sio na laani laani.
Anagonga.
Kwa nini amkumwambia Elia na laani? Na alimpiga yule, alimwambia wewe utakuwa na ukoma. Eh? Tunaishi maisha, tunalegezea tamaa zetu. Tunalegezea. Siku hizi unaweza ukaingia kwenye kanisa madhabahuni ukaona uzinzi. Yaani hauna haja ya kusema anything. When you look at the pulpit, watu waliokuwa kwenye pulpit, unaona fornication. Unajiuliza fornication inatokea wapi? Bado Mungu ana watu wanaonusa dhambi bwana. Bado Mungu ana watu ambao wakiingia sehemu wanasema hapo kuna uovu. Bado Mungu ana watu.
Come on, mama.
Wakati mwingine hao watu tunawadharau lakini anao.
Come on.
Shatabokosa.
Jesus.
Anao. Hawaruhusiwi kusema lakini wapo.
My God.
Wana smell dhambi, wanaona dhambi.
Hey.
Wanaweza wasiseme lakini wanaona katika ulimwengu wa roho.
Jesus.
Hallelujah somebody.
Glory to God.
Sio watumishi wote ambao tutakuwa the same. Haiwezekani. Lazima kuwe na waonaji, lazima kuwe na waombaji, lazima hivyo vitongo nini vifanye kazi vyote. Eh? Hallelujah.
Glory to God.
Tumekuwa tunaogopa injili kali. Unajua kwa nini? Kwa sababu inafukua vitu usivyotaka kuvisikia.
Come on.
Eh? Tunafukua vitu ambavyo mtu hutaki kusikia. Kwa nini hutaki kusikia?
Jesus.
Huwa anakuwa na shida injili ikihubiriwa mtu akafikia anasemwa yeye.
Unaona eh?
Something's wrong with you.
Unaona?
You were doing something that is not right.
Unaona?
Kwa sababu mume wako akiingia ndani akasema kwamba mbona nimesikia umelala fulani na hujalala naye, unasema what are you talking about?
Out of nowhere mtu anasema.
What are you talking about?
Come on.
Give me evidence. Do something.
Jesus.
Huh? Kwa sababu unakuwa na confidence I didn't do that. Kwa nini injili ikihubiriwa oh ni mimi? Why you? What are you doing? Secretly. Usirini unafanya nini? Ah, unajua mchungaji alisikia. Okay, nilisikia lakini si ni dhambi. Eh? Wickedness is wickedness. Eh? Kwa hiyo Mungu atusaidie tufike kule sehemu ambayo tuzi identify njaa zetu.
Ah.
Narudia tena. Inabidi Bwana atufikishe sehemu ambayo you identify njaa yako. Una identify weakness yako. Unajijua kabisa, you know what? Mazingira yakiwepo mimi natakiwa niondoke.
Huo ni uwezo sasa.
Niondoke haraka sana manake nisipoondoka mambo hayatakuwa mazuri.
Huo ni uwezo wa muhimu sana.
Ukifika sehemu ambayo unajijua kuna vitu vikitokea, Biblia inaongea kuhusu uzinzi, inasema kimbia. Haisemi ukemee. Dhambi zingine zote za kuzikemea. Inapokuja kwenye uzinzi inasema kimbia. Kwa nini? Kwa sababu anybody unafanya naye mapenzi anakuachia kitu na wewe unamwachia kitu. Tarudia tena. Mtu yeyote ambaye unafanya naye mapenzi ambaye hujaoana naye, hata ukiwa umeoana naye, kila siku mnaachiana vitu. Tusidanganyane. Lakini you were meant to be together. Kwa hiyo hata vitu mnavyoachiana vinawasaidia ninyi wenyewe. Haujawahi kuona mume ambaye alikuwa mtoaji akaoana na mwanamke ambaye ni mchoyo.
Jesus.
Utashangaa ghafla mume amekuwa mchoyo. Yaani huyu toka ameoa mchoyo, asaidii mama yake au babake.
Jesus. Mungu wangu.
Kwa nini? Kwa sababu ulichounganika nacho kinakuingia.
Hey! Kosaya.
Anaacha impartation ndani yako.
Jesus.
Mnashinda naye, mnalala naye, mnaongea naye, ana change your mind. Kwa hiyo unapojikuta unaanguka na huyu, unaanguka na yule, unalala na huyu, kila ulianguka naye alikuachia kitu in the spiritual realm. Kuna kitu umeachiwa ambacho wewe hujui.
Whether unakubali au ukubali.
Kama unakubali au haukubali, hiyo ni shauri yako wewe mwenyewe.
Hiyo ni shauri yako wewe. Lakini unaachiwa.
Lakini ndio ukweli wenyewe.
Kwa hiyo hatua ya pili hapo.
Pastor, can you come and join me?
I'll come, let me, I'll come later.
Amen.
Hatua ya pili hapo sasa, ukiwa unajua sasa na unaona kama uliachiwa kitu, kuna vitabia ulikuwa huna, kuna mambo ulikuwa huna, lakini tangu ulipokuwa unalala na yule, unalala na yule, kuna vitu una struggle navyo.
Ndio. Mama, Yesu nisaidie.
Ukijua, ukikubali. Cha pili ni namna gani anatoka huko.
Ni kweli. Kwa sababu kitu kingine, watu wa Mungu ni wapendao, niwaambie. I feel God, I feel his presence. Hivi umewahi kugundua kwamba unaweza ukawa ni mtu mwenye tabia nzuri? Hii inasema by experience. Unaweza kuwa ni mtu ambaye una tabia nzuri, ukaanza ku hang out with people ambao wako corrupted. With people ambao wako corrupted. Ninaposema corrupted, wana tabia ambazo haziko straight. If you are not careful, wanakuinfluence.
Kabisa.
Tena vitu ulivyokuwa unaviona viko serious, you don't see them serious no more.
Hata ujifanye una uwezo kiasi gani.
Nilipokuwa nimekuja Marekani, ulikuwa ukiniambia mwanaume kutembea na mwanaume au mwanamke kutembea na mwanamke, nilikuwa naona that is a big sin. Yani Mungu wangu, Mungu wangu, Yesu. Eh? Kwa hiyo hata watoto wangu nilikuwa nawaambia be careful, be careful, be careful. Hivi sasa hivi wamejaa, napishana nao, I don't even remember kama una hizo tabia. You know why?
Iko hivyo.
Niko katikati yao for so long kiasi ambacho you don't bother me. Mradi mimi sijaingia vya kwako na wewe hujaingia vya kwangu. Sijui mnanielewa? Umewahi kukaa around mtu anatukana tukana kila wakati? Usipoangalia na wewe siku moja utakuwa umekaa hivi mtu akakuuzi, unasikia kwenye mind unasikia ta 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 ta
Come on.
ta. Hapo anasema, hey, where this thing came from?
Bam.
Hapana, umekaa muda mrefu na watu wana curse curse all the time.
Na kinachotokea niki hapa? Kinachotokea niki hapa? Ukikaa katika mazingira hayo ambayo kuna hizo tabia mpaka unazizoea, tofauti na kuja hapa, ukiwa mahali ambapo ndipo unapoishi ukazoea kuwaona watu, let's say umekaa mahali ambapo kuna bar, unapohamia mwanzoni pale inakusumbua sana, baadaye unazoea.
Hey. Right.
Huku kwenye nyumba umejenga, huwezi kutoka.
It's true. Kwa hiyo yale makelele unakuwa umeyazoea, yale mazingira umeyazoea, ni wewe mwenyewe ujilinde.
Lakini ni wewe tu ujilinde sasa naye. Lakini ukiingia kwenye mahusiano
Jesus.
ukakuta umejiingiza kwenye kundi, watu wamekusogelea, umesogelea, wana tabia fulani na una uwezo,
Wewe Pastor Donis unajiambia tu kwamba mimi nimeingia kwenye hili kundi ili nijue kitu fulani. Mara nyingi inakuwa hivyo. Hauwezi kuingia kwenye kitu bila something about unakitafuta.
Unajidanganya wewe sasa kwamba,
So you tell yourself nitaingia kwenye hiki, nitafanya vitu fulani, after nikipata tu najitoa. Bila kujua wakati wewe unafanya impartation na wao wanafanya impartation.
na sio tu hivyo, na kwamba nguvu au ukweli wa nguvu ya mbegu iko pale pale.
Jesus.
Shetani anajua akiingia huku nitampandia neno moja tu kama mbegu kwenye mahindi, hata kama atatoka hiyo mbegu asipoing'oa itampeleka kwingine.
My goodness. Ni kweli. Kwa hiyo Mungu atusaidie tujifunze kuhusu leo tutajifunza kuhusu njaa, jinsi njaa inavyoweza kukutoa kwenye kusudi la maisha yako. Naamini kwamba watu wengi duniani wamekufa kabla hawajatimiza hatima zao. Hatima zao. Nilikuwa naongea na mtoto wangu leo mmoja asubuhi, nikawa namwambia kwamba hata siku moja wazazi wakiwa wanaongea na wewe usifikiri hawajui wanachokiongea. Mara nyingi watoto wakishaanza kukua, labda wakajua vitu fulani zaidi yako mzazi, kuna kipindi wakifika wanafikiri wanajua zaidi yako.
Ndio.
Lakini for real, yeah, wanaweza kuwa wako exposed vitu vingi, zaidi yako wewe, au wako so educated more than you, vitu wanavyovitumia sasa hivi ukisasa na kila kitu zaidi, lakini experience ya life na kuisikia sauti ya Mungu mara nyingi mzazi ameihold.
Kweli kabisa.
Hata ukiwa unafikiri kwamba hawajui. Unajua mara nyingi huwa tunafikiri wazazi wetu wa kiroho hawajui. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanakushauri kitu chema, lakini unaona kama wanataka kukuharibia. Unaweza kuwa unamshauri mtu kwamba usiingie kwenye biashara fulani. Sawa, biashara inatoa hela nyingi sana, lakini mbeleni umeona mtego. Mwingine akaona kwamba huyu ana wivu na mimi, mambo yanaanza kubadilika. Lakini Mungu atusaidie kila mtu. Sasa hivi ninapokuwa naongea na nyinyi guys, I love you so much. God bless you. Asante kwa kila mtu aliweza kuingia. Alice Batao, God bless you. Mkali Like TZ. Okay. Mungu akubariki sana. Steven Mirumbe, Mungu awabariki sana. Lydia Ivan, Mungu akubariki. Eda Lupogo, I'm sorry nimekosea kusoma jina. Eda Lupogo. Oh, Mungu akubariki na sisi tunakupenda mama. Mwa, mwa, mwa. Amen, amen. Mariana Edward. Oh, it's good to see you, mama. Pieta S. Pretri. Is it Pret? Okay. Pieta. Mungu akubariki sana. Nimeshindwa kusoma jina lako la pili. Jocelyn Ninkunda. Oh, Ninkunda. Mungu akubariki sana. Diana Kibiriti. Oh, it's good to see you, mama. God bless you. Tosha Mulando Dennis. Mungu awabariki sana. Every one of you. We love you guys so much. Mungu awabariki sana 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 sana. Tunawapenda. Kwa hiyo leo tujifunze, kila mtu kwenye chumba chake cha siri aangalie njaa yake. Aangalie njaa yake. Angalia njaa yako, una njaa ya nini moyoni mwako? Tuache mambo ya mahubiri, tuache wachungaji kuhubiri hubiri kusema oh, alikuwa ananisema mimi. Wewe mwenyewe uko chumbani kwako, uko kwenye gari sasa hivi unaniangalia, wherever you are, you're watching me right now. Hebu kaa chini ujiulize, hivi mimi na njaa ya nini? Kitu gani ambacho kikitokea sasa hivi hata Mungu nitamsahau kwa dakika 5? Mungu anatakiwa awe consciousness yako kiasi ambacho anything inakuja kwenye maisha yako unamwaza Mungu kwanza. Hey, hivi kinampendeza Mungu? Nilikuwa namwambia mtoto wangu leo, katika kila kitu kwenye maisha yako ishi na Mungu kwa kutetemeka, ukijua kwamba yeye ni supreme. Umewahi kufanya sacrifice kupata kitu ukamsahau Mungu na kile kitu usikipate? Ukasahau kwamba hata kile kitu wewe ukikipata Mungu ana control kipate. Kwa hiyo unaweza ukaamua hata kujigemla, yaani ukaamua kujitoa sasa. Lakini bado kile kitu usikipate. Kwa nini? Hata kama unajitoa au unajigemla, ili uweze kupata kile kitu inabidi Mungu akiachilie. Kuna jinsi inabidi kumuelewa Mungu ili kuweza kumuogopa wakati wote. Umewahi kuona ulipata position kazini kwa sababu ulifanya mazabe, uliwalipa, uliwahonga watu, ukatembea na bosi, yule bosi akafukuzwa. Waliofuata sasa wanakagua ulipataje kazi.
Mungu we. Mungu we.
Wewe utakuwaje ulipata hii position na cheti chako hakifai?
Mungu we.
Unafukuzwa kazi. Kwa nini? Anaye hold your future ni Mungu, anayekupa kazi ni Mungu, anayekukeep kwenye kazi ni Mungu.
My God.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo mchana wa leo.
Hallelujah.
Sisi kwetu ni mchana, najua nyumbani Afrika ni usiku. Napenda kuwatia moyo kwamba njaa yako wewe, kitu gani una njaa nacho sana kiasi ambacho iko kitu iko unaweza ukamsahau Mungu ukakifanya kwanza, ukirudi ndo unasema Mungu naomba unioshe na kunitakasa kwa damu yako, lakini tu ilibidi nifanye. That's not good at all. Mungu ana plani nzuri ya maisha yako, na shida ni kwamba ukipoteza, thank you Father, ukipoteza, ukiruhusu njaa yako Pastor Donis, ukiruhusu njaa yako ikutoe kwenye mstari wa Mungu, sio tu wewe utasafa na watoto wako watasafa.
Ndio. Kweli kabisa.
Mimi nikitoka kwenye mapenzi ya Mungu, sio tu mimi nitasafa na watoto wangu watasafa.
Mungu, my God, my God.
Unaona jinsi ambavyo Daudi alipokuwa sio loyal kwa Uria.
Jesus.
Unamkumbuka Uria? Uria alikuwa ni mume wa Bathsheba. Uria alikuwa ni mume wa Bathsheba. Alipojikuta amelala na Bathsheba, akampa mimba. Alafu akamtoa Bathsheba, akamtoa Uria kwenye vita ili amlete nyumbani ili Uria alale na Bathsheba.
Ndio.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni utaratibu wa Israel kwamba mkiwa vitani huruhusiwi kulala na mke wako. Hata kama aliletwa nyumbani hakulala na mke wake. Kwa hiyo mfalme alipogundua kwamba nimempa Bathsheba mimba na nimemleta Uria nyumbani na Uria hajalala na mke wake, hii mimba itakuwa imetoka wapi sasa? Akafanya fitina,
Fitina.
akaandika barua, akampa Uria, akampe anayesimamia mambo ya vita kwamba una Uria umweke mstari wa mbele.
Jesus.
Alijua Uria akiwekwa mstari wa mbele atauawa. Kwa hiyo siri yake yeye ya kulala na mke wa Uria itafichika.
Jesus.
Lakini guess what?
Jesus.
Mbele za Mungu ilikuwa haijafichika.
Jesus.
This is what I want to tell you. Njaa inaharibu utaratibu wa generation nzima. Unajua kilichotokea? Yes. Uria akaenda na ile barua, wakamweka mstari wa mbele na akauawa. Baada ya kuuawa Uria, Daudi naye jasho lilikuwa hivi. Unajua kitu gani kilitokea? Yes, hakuwa loyal kwa Uria. Mtoto wake aliyemzaa alimwekea moto kwenye makalio Daudi. Siku moja alijikuta anakimbia White House, anakimbia ikulu yake, kwa sababu mtoto wake alimfitini, anataka ufalme. Daudi kuna vitu alivifanya vilimtoa jasho, kwa sababu utaratibu ni ule ule, una reap what you sow, unavuna ulichopanda.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kama Mungu anaweza karuhusu a man after his own heart anavuna alichokipanda, itakuwa ni mimi na wewe. Hiyo inakuonyesha kwamba unaporuhusu njaa yako, unaporuhusu kiu yako, inakutoa kwenye mstari wa Mungu. Baadaye unarudi, inakutoa tena. Kila wakati hiyo kitu kikugonga, inakutoa kwenye mstari wa Mungu. People of God, tuwe na heshima basi kwa Mungu.
Jesus.
This time iambie njaa yako, hapana, nataka kutembea na Mungu mimi.
Hallelujah.
Nimechoka mimi kufuata tamaa zako.
Yes, Lord. Jesus.
Eh? Nimechoka kufuata vitu ambavyo havimpendezi Mungu, na kila nikivifuata vinaniaibisha.
My God.
Kitu gani kinaniambia this time nitafanya nisiaibike? Mbona mara zote nimeaibika?
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Yako mambo mema ambayo Bwana anapenda kukufanyia, lakini hataki njaa yako, tamaa yako ikutoe kwenye makusudi yako.
Hallelujah.
Amen. Nitamkaribisha Pastor Donis. Karibu Pastor. Amen, amen, amen.
Glory to Jesus.
Jesus. Amen. Wangapi wenu wanasikia Bwana amewatembelea? Mimi binafsi Bwana anaendelea kunifundisha. Unaweza kuwa ni mtu ambaye hupendi kusengenya, kwa sababu masengenyo yaliwahi kukuumiza. Lakini ukiletewa topic ya mtu aliyekuumiza,
Unashuka.
unashuka mpaka unajiuliza, hivi huyu ndio yule ambaye haongeaji?
Na hiyo ni asili tu ya wanadamu.
Unajiuliza, karibu baba. Unajiuliza, hivi ni yule, huyu ni yule yule kweli? Kwa nini? Kwa sababu eneo lako limeguswa, pain yako imeguswa.
My God, my God. Jesus.
Kwa maana nyingine, usiruhusu hata pain yako ikutoa kwenye kusudi. Hiko ndiko ambacho mimi nakishughulikia. Usiruhusu hata pain yako, maumivu ulionayo ya kutoa kwenye kusudi la Mungu.
Ndio.
Kwa nini? Mungu ana makusudi. Hivi nyewe watu wa Mungu mnajua kama kuna magiant katika Kristo Mungu amekuwa anawapeleka mbinguni?
Come on, mama. Come on, mama.
Kuna magiant katika Kristo, watumishi wa Mungu wakubwa, Mungu amekuwa anawapeleka kupumzika.
Jesus. Ndio.
Anategemea mimi na wewe kutuinua kuwa magiant wanaofuata.
My God. My God.
Sasa sisi tukiwa kila linalokuja na kugonga unaanguka, kila linalokuja na kugonga unaanguka, lini Mungu atatutegemea?
Ndio. Jesus. Mungu tusaidie.
When God is gonna depend on you, kwamba huyu nikimpa kazi fulani anaifanya.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Labda ukombozi wa familia yako uko katika maisha yako ya kiroho, unapaswa kuomba mpaka familia ikombolewe.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Labda kazini kwako, labda Mungu ana makusudi, wewe utamwombea bosi wako mpaka atampa Yesu maisha yake.
Ndio.
Lakini ukiendelea kusimama kuanguka, kusimama kuanguka, when ambako Mungu atakutegemea na jambo. Wengine labda mme wako anakutegemea wewe ndio umsimamishe katika Bwana. Amen. Tutakwenda kumkaribisha Pastor Donis. Karibu sana baba. It's good to see you.
Kwanza nakupenda sana.
Love you so very much.
I love you too much.
Amen.
Too much.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Amen, Pastor.
Na haya maneno huwa nayasema mara nyingi.
Ni kweli.
Unajua kuna watu nimewaona Usipopata mke sahihi ambaye kusudi la Mungu ndani yako, huyu mke ni sehemu ya kulifanikisha, ukaishia kwenye mikono ya mwanamke ambaye hata tafuta kujua kusudi la Mungu la maisha yako wewe mume, utakwenda na maji. Likewise mwanamume, ukiingia kwenye maisha ya mwanamke alafu mwanamume usijue kusudi la huyo mwanamke mbele za Mungu,
Jesus.
unaweza ukawa obstacle, ukawa tatizo la huyu mama kufanya kusudi la Mungu kwenye maisha yake.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Na what happens is, and as bad as it is, yani kinachotokea ni kwamba usipokuwa mwangalifu wewe baba au wewe mama, Mungu anaweza akakuondoa. Kama huyu mama ni miongoni mwa wale watu au huyu baba ni miongoni mwa wale watumishi ambao generous ambao Mungu anasema inabidi wewe ufe kwa sababu huyu lazima afanye kusudi langu.
Generals. Mungu anawategemea. Lazima afanye kusudi. Jesus.
Na ukitumbukia kwenye mikono ya mtumishi wa namna hiyo, ukajifanyisha fanyisha tu ujinga ujinga, wewe ndio utakwenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata mimi pia kwenye maisha yako huwa najua ni miongoni mwa wale ambao lazima nikae na wewe mguu sawa.
Na mimi pia.
Hey! Mbele tembea, tulia.
I think both of us, nafikiri wote tunajua kusudi, kwa sababu kunakuwa na kusudi la individuals na kunakuwa na kusudi la marriage.
Ukizubaa Pastor Donis. Mama. Mama umenikatiza.
Ndio.
Kanaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo mama anatembea mguu sawa, mahali pa kusema mwili legeza, unaona pale, si ulegezi kijinga.
Ndio.
Mwili legeza, si legezi kijinga. Kwa sababu nimejifunza kwenye hali ya kuchoka na usingizi ni pabaya sana.
Tuko vitani.
Kwa hiyo
Ndio.
nachotaka kusema ndivyo ninavyojiona kwenye maisha yako, na Mungu alinisaidia niweza kukuchunguza tangu asija kuoa, nikaona utumishi ndani yako.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili yako sana.
Amen.
Napenda kuwaomba watazamaji wetu, lakini sio watazamaji, marafiki zetu na ndugu zetu mnaotufuata Facebook Live, usiache kushare kwa sababu unatusaidia sana. Usiache kushare na kuwakaribisha marafiki. Nataka kusema neno moja la muhimu sana hapa, afu nitampisha mama mchungaji aweze kuendelea. Kitabu cha James, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 anasema hivi. Anasema, but each person is tempted when they are dragged away by their own evil desires and enticed. Kiswahili, Yakobo sura ya kwanza, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza sura ya 14, kama unaweza ukaifuata kidogo pale. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14, hebu tusome. Inasema hivi, Yakobo sura ya kwanza, Yakobo, hebu fanya haraka hapa. Yakobo sura ya kwanza, Yakobo hii hapa, sura ya kwanza mstari wa 14 anasema hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Nachotaka kukuleta hapa, wakati mwingine labda hatuliangalii sana, ni kila mtu hujaribiwa na nini?
Na tamaa.
Tamaa yake mwenyewe. Sasa ninachojifunza, na tulikuwa tunaongea na mama leo, ninachojifunza ni kwamba ziko tamaa ndani yetu ambazo, nisikilize kwa makini sana, ziko tamaa ndani yetu ambazo zingine hatuzijui,
Ndio. Ni kweli.
na shetani alilijua hili kwamba nikiweza kuijua tamaa ya mtu nitaitumia hiyo tamaa kumvuta na kumdanganya. Anasemaje tena hapa? Anasema mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Shetani anajua kupitia tamaa ataweza kuitumia tamaa udanganyike. Na wengi Mimi nikiwemo, wewe ukiwemo, uweze kujitoa. Hakuna anaweza kujitoa hata mmoja, hata mmoja.
Ni kweli kabisa.
Kuna mahali tamaa zetu ambazo hatukuzijua zilituingiza mahali tukavutwa, na baadaye tukadanganywa na tukayapata matunda ya udanganyifu.
Jesus. Udanganyifu. It's true.
Swali kubwa napenda ubaki nalo leo, unazijua tamaa zako zote?
Mm. Jesus.
Mstari wa 12 wa Genesis, ndio mwanzo, si ndio?
Mm. Mm-hmm.
Genesis mstari wa sura ya 12 anazungumza habari ya Abrahamu alivyoamuliwa na Mungu aondoke
Mm-hmm. Mm. Mm.
aende kule ambako Bwana anampeleka.
Mm.
Ibrahimu alikuwa connected na familia, mtumishi wa Mungu akamchukua na Lutu kwa sababu zozote zile, akamchukua na Lutu.
Mm. Mm.
Biblia inasema kwamba walipofika mahali ambapo Mungu alitaka waachane,
Jesus.
Abrahimu anamuuliza Lutu achague upande mmoja katika pande mbili.
Mm.
Pale Lutu anachagua mahali pazuri ambapo macho yalikuwa yanamuonesha, lakini ni tamaa ilikuwa ndani ya Lutu ambayo yeye Lutu mwenyewe hakuwa anajua, mpaka ilipofika mazingira ambayo sasa yalichokonoa tamaa.
Mungu wangu. Mm. Mungu wangu.
Kuna mahali unaweza ukapita ukafika pakachokoza usivyojua,
My goodness. It's true.
na hapo ndipo ambapo ninapenda watu wa Mungu, kila mmoja wetu afanye bidii ya kujichunguza na kuzichunguza tamaa ambazo huzijui.
Mm.
Nizichunguze tamaa nisizozijua na kuzifanyia kazi.
Kweli.
Nisipozifanyia kazi, somewhere nitavutwa na kudanganywa na nitakula matunda ya udanganyifu wa hiyo tamaa, kuvutwa huko.
Ni kweli. Ni kweli.
Leo wengine tuko ndani ya ndoa, tuna machungu kwa sababu tulivutwa tukadanganywa mahali tulikuwa hatujui.
Mungu wangu.
Tuliona utajiri wa mtu, tuliona jina la familia yake, wengine tuliona kazi ya huyo mtu, kazi nzuri sana.
Mm. Mm.
Wengine tuliona kuimba, kipaji cha mtu, anaimba kweli. Kumbe ni watu ambao tulidanganyika, tulivutwa tukadanganyika, na leo tunatafuta mlango wa kutokea. La mwisho, Samsoni, tunaijua habari yake wote.
Mm. Mm.
Usiache kushare ndugu yangu, usiache kushare.
Mm.
Tamaliza sasa hivi.
Mm.
Samsoni pamoja na kuwa alikuwa amechaguliwa na Mungu,
Mm. Mm.
mahali pengine unaweza ukachaguliwa na Mungu, wewe mwenyewe usijijue, na kwa kuto kujijua ukaanza kujichanganya na ambao hupaswi kujichanganya nao, lakini ukajiruhusu kwa sababu ya kuto kujijua.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Shida nyingine, kuto kujijua kunasababisha tamaa zetu zinatuvuta, tunakwenda kudanganyika, tunaishia kubaya.
Kweli. Kweli kabisa.
Kuto kujijua.
Kweli.
Ukijijua mbele za Mungu wewe ni nani, Mungu amekuita kuwa nani, lazima ujiangalie ni nani unamruhusu kwenye maisha yako.
Jesus.
Hata kama tukiingiwa na ubinadamu tukaruhusu mazingira fulani, watu wa fulani, lakini ukijishitukia, cut off.
Jesus.
Nakwambia cut off, kata kabisa, fukuza, toa, kwa sababu usipokikata mapema,
Itachukua mizizi.
baadaye kwenye kukikata kimeshakuwa, kitakula nyama kubwa sana. Uvimbe ambao haukatwi mapema ukiwa mdogo, unapotaka kukatwa ukiwa umekuwa mkubwa, inakuwa ni kazi tena, unaleta shida sana kwenye kukata kabisa kabisa.
Unaleta shida. Ni kweli. Na operation inachukua muda mrefu sana. It's true.
Leo wengine tunavuna matunda ya kukaa na watu ambao hatukuweza kujua vizuri. Ilipofika wakati wa kufanya maamuzi, wewe ni shahidi, anang'ofoka na watu wa muhimu wa kwako.
Anang'ofoka na nusu ya moyo wako.
Imagine,
Ulimkaribisha tu, karibu jamani, karibu.
imagine,
Hiyo karibu, siku aliondoka kwenye familia yako, alikuharibia na mume, kakuharibia na watoto.
imagine. Nakwambia
Una ile karibu tu moja, oh, odi jamani, jamani, hiyo tayari sana.
Mungu atusaidie sana.
Endelea pastor.
Kwa hiyo nitamruhusu mama aweze kuendelea hapa, na naomba usishare.
Sio wewe ndio uendelee pastor.
No, I want you to do because you're very good. Unafanya vizuri sana na mimi nafurahi nikiwa nakusikiliza, nabarikiwa sana.
Na mimi na kiu ya kukusikiliza mume wangu sasa.
Asante mama, asante mama. Mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna kitu hatari kama njaa. Sifa za njaa.
Mungu wangu.
Tuzitaje sifa za njaa. Kwanza kabisa, ukiwa huna njaa unakuwa mjinga mjinga. Kwa nini ujinga unakuwa hivi? Unaweza ukawa unalopoka lopoka, unawashangaa wenye njaa.
Ukiwa huna njaa.
Huna njaa.
Aha, nimekuelewa.
Huna njaa. Unaweza kusema yule mbona anasumbuliwa na njaa? Anashindwa ku lose weight. Unaona? Kwa ananepa nenepa kwa sababu hauko kwenye viatu vyao.
Ananenepa nenepa.
Haujui.
Kuelewa.
Njaa ina sifa kadhaa. Moja ya sifa ya njaa huwa mwanzoni inapoanza inategemeana na mtu na mtu. Kuna wengine njaa inapokuwa inaanza unakuwa na uwezo wa kuendelea kufocus. Lakini njaa huwa na tabia, ukikolea, sifa yake ya kwanza inakufanya unatoa kidogo focus kwenye unachokifanya ili uitulize. Na ndio maana makazini ikifikia saa ya njaa wanakupa break kabisa.
That's powerful.
Kabisa, wanakupa break.
That's so powerful.
Nakwambia.
Amen.
Kwa sababu wanajua tusipokupa break utakuwa disfocused na unachokifanya utakiharibu.
Hautaweza kukosa. Ni kweli.
Sifa ya kwanza ya njaa inakudisfocus, inakutoa kwenye kusudi. Lakini njaa pia ikishafanikiwa sasa kukutoa ukakaa kuishibisha, inaanza kukuintroduce kwenye aina ya vyakula.
Ya vyakula. Talk about that.
Inaanza kukuintroduce kwenye aina ya vyakula vinavyoweza kuifurahisha njaa yako.
That's powerful. Hey! Hey, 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 hey.
Kwa hiyo kuna vyakula vyenye lengo la kukushibisha na kuna vyakula vyenye lengo la kukupa raha.
Hey. Woo. My goodness.
Uvijue tofauti ya vyakula vimepangwa hapo. Hiki hapa sio sana njaa, lakini hamu tu. Nimeshakula appetite kuu pasu.
Appetizer.
Kwa hiyo ujue aina hizo za vyakula pia. Hapo ni kwenye swala la sifa za njaa. Lakini cha kwanza kabisa ni njaa. Na usipoijua njaa, tusipozijua njaa zetu, watu wa Mungu, tusipozijua njaa zetu, yanatokeaga mazingira yanachokonoa. Ulikuwa huna wivu kwa sababu uliozungukwa nao ulikuwa unawashinda.
Ulikuwa unawashinda. Pastor Donis, jamani, hamna zawadi ya kumpatia. Ningekuwa na chewing gum ningempatia, ningekuwa na candy ningekupatia.
No, nitumie cash hapo.
That's powerful. Ulikuwa uko juu ya wengine wote.
Kabisa.
Wewe ulikuwa unaonekana ndio uko juu juu.
Kwa hiyo hujijui kwamba wivu
Sasa akapata kumbe ulikuwa ndani.
kabisa. Na ukumbuke tamaa zetu au njaa zetu ziko ndani.
Woo! Ndani. Within.
Yeah. Na hatuzijui zote. Nimewahi kuhubiri ujumbe kwamba hatuyajui madhaifu yetu yote.
Jesus. Ni kweli, ni kweli.
Hatuyajui. Kwa hiyo kuna mazingira hata Mungu mwenyewe huwa anaamua tu aruhusu.
Ako expose.
Ili kwanza kufundisha wewe mwenyewe kwanza. Sasa sikiliza, unasumbua sumbua kwanza, ngoja nikuweke kwanza hapa. Nikuweke kwanza. Mungu anakuweka kwanza kwenye kuwa bosi. Asijue kwamba kumbe upendaji watu wengine wapande. Wewe mwenyewe unajua mimi napenda kusupport watu bwana, napenda kusupport watu. Unapenda kusupport watu, ndio.
Hiyo ni nyundo hiyo.
Kumbe unapenda kusupport watu. Basi. Basi sasa anakuweka mahali ambapo ni kwenye kaka position.
My goodness.
Halafu unaanza kuona vitu tofauti. Unaona huyu hapa ni kama anaanza kusifiwa kidogo kuliko wewe ambaye ni bosi.
Mungu.
Unafinya. Anasema inabidi kila kitu mna ripoti kwangu. Maanake naona watu wengine mnapita mnakwenda tu kuambia bosi wangu jua nileteni kwanza mimi afu niweze kuvichambua nini?
Wivu.
Wivu. Sio tu wivu, unaogopa, unaogopa, unaogopa usiukazidiwa. Zipo njaa kwa sababu ya muda uruhusu, nataka nimruhusu mama endelee, usiache kushare, usiache kushare.
My goodness, that's powerful. Why don't you continue?
Usiache kushare. No, no, no. You bless me. You bless me a lot. Kwa hiyo watu wa Mungu, hakuna kitu Biblia inasema hivi. Inasema hivi Biblia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa, Kiswahili inasema maarifa, lakini Kiingereza inasema knowledge. Lack of knowledge of anything inatuuaga. Lack of knowledge inatuua. Hata kama hujui vizuri kuendesha gari, gari itakuua. Hujui vizuri kuendesha ndoa, ndoa itakufukuza, itakuharibia, au utashindwa kaa kwenye ndoa. Hujui vizuri kutunza watoto, watoto utawakuzwa vibaya. Hujui vizuri chochote usichokijua vizuri, somewhere kitakuletea matatizo.
Na leo kuna ndoa zingine zinapata matatizo kwa sababu wahusika idha mmoja au wote hawana ufahamu mzuri wa ndoa ni nini. Ndoa sio starehe. Ndoa sio mapenzi peke yake. Ndoa sio tu baba, mama na baba.
Majukumu.
Ndoa sio tu kuzaa na kukapa. There is more than just ndoa.
It's true.
Lazima ujue kusudi la aliyeanzisha ndoa ni nini. Kurudi kwenye point ya njaa, sifa za njaa inakutoa kwenye focus, inakuintroduce kwenye aina za vyakula mbalimbali. Halafu ukiwa unaviangalia vyakula, ndani ya vyakula zimewekwa harufu tofauti.
Hey! Hey!
Hizi harufu zote ziko zinachokonoa kitu ndani yako.
Jesus!
Mwingine akisikia harufu ya pilau,
Ooh.
alipewa break ya dakika 30, anaongeza, anasema nafikiri nitachelewa kidogo. Nitachelewa kidogo. Harufu katika vyakula hivyo. Na shetani anajua akikuchomoa kwenye kusudi, akipitia kwenye njaa yako yoyote ile, usikae hapo ukasema mimi bwana mimi sina njaa.
Mungu wangu.
Wewe usiseme hivyo. Haujapitishwa kunuswa nuswa, kunuswa nuswa ni wapi una njaa usioijua.
Ni kweli.
Nafikiri kuna somo inabidi tufundishe, njaa usioijua itakumaliza. Adui usiyemjua ni hatari.
Ni hatari.
Na njaa kwenye mafundisho ya zamani, njaa ni adui. Na huwa tunapigana na njaa inayolikumba taifa kama adui.
Ni kweli kabisa.
Leo asubuhi tulikuwa tunaongea na Pastor Nnunu kwamba mind zetu tuendelee kuzifanya zitufanye mimi na yeye tuishi kama tunazungukwa na maadui. Mtu yeyote anayeishi huku akili yake na feelings zake zinamwambia anakaa anawindwa. Kukaa kwake kunakuwa hakuna utulivu mkubwa kwa sababu akili inamwambia nawindwa.
Ni kama askari
Ehe. Tukijua kuishi tunahisi ya kwamba tunawindwa na mwovu.
na yule mwovu, sio na watu, na yule mwovu na anayetumia watu vitu.
Na anatumia watu na vitu na mambo mbalimbali. Tutakuwa waangalifu, tutakuwa nervous. Hata ukikaribishwa mahali unakaa mkao wa askari. Askari huwa akakaa akaweka silaha pembeni. Askari huwa akakaa akaongea mpaka akajisahau. Ni askari wale waliojisahau kazi zao. Ukijijua, jamani nimerudia tena, ukijijua wewe ni nani, hata mkao wako mahali popote unakaa tofauti, maana unajijua wewe ni nani.
Ni kweli.
Na pia sio tu kujijua, ukijua wanaokutafuta wakufyeke, akiwemo hasa shetani mshtaki wako Ibilisi, kama simba ungurumaye, anazunguka zunguka, hatafuti wengi, anakutafuta wewe, ajue ni wapi akupige, akukamatie.
Kweli kabisa.
Na tusikae tukadhani kwamba shetani anapotafuta kukupiga huwa anatafuta kukupiga akuumiza. Anaweza akatafuta akufurahishe, anaweza akatafuta akupe raha kwa mtazamo tofauti.
Akaja kwa mtazamo mwingine. Ni kweli.
Kwa hiyo vyakula unavyokuwa introduced mbele yako, amesha kutoa kwenye kusudi ili akukalishe muda mrefu, kwa sababu kuna wengine leo wameacha Mungu, wameacha kusudi la Mungu, wameacha wito wa Mungu kwa sababu waliondolewa na njaa zilizokuwa zimewakamata, na huko walikuvutwa wakaanza kuwa introduced, wakaanza kuoneshwa vyakula mbalimbali, vyakula mbalimbali.
Kweli kabisa. Vyakula, harufu mbalimbali. My goodness.
Naenda sehemu ya tatu. Katika vyakula mbalimbali, Pastor Nnunu, kuna mazingira kwamba hapa pembeni kuna chakula kizuri, lakini kwa pale pembeni kuna masaji, kuna swimming pool pale pembeni, halafu kuna movie theater kwa huku, lakini ukienda kwa pale mbele kidogo kuna nguo nzuri za kina dada.
Ndio pastor.
Ukienda kwa huku kuna wadada wanaojiuza au kuna wadada wazuri tu wanakaa pale kuongea na, yani kuna vitu mbalimbali vimeunganishwa unganishwa kwenye kitu kimoja tu vinavyoshibisha njaa yako, vimeunganishwa na vitu vingi. Mama, inabidi niishie hapa kwa leo kwa sababu nataka kukieleza kitu hiki kwa undani sana, lakini Mama D, this is very very tricky.
Mungu.
Wewe ulipotolewa ulikuwa unafikiri kwamba tunataka tukushibisha kidogo tu hapa. Nasikia tu mara moja leo tu, bila kujua ukiingia kule kuishibisha hiyo njaa unakutana na inaitwa full introduction.
Power.
Unapewa mama,
Snare hiyo.
Mtego.
Unapewa ukaribisho sio wa kawaida. Unafurahia yale mapenzi ule usiku wa kwanza au ile jioni ya kwanza, sijui saa ngapi unakuwa umekamatika, unapewa moja ambayo inakulegeza bila kujua hiyo nayo inakuintroduce kwenye kingine tena.
Uf. Kwenye kitu kingine.
Njaa ni balaa, watu wa Mungu. Njaa ni hatari, na kila mmoja wetu tuna njaa mbalimbali. Mwingine una njaa ya kutaka kufanikiwa, halafu pia una njaa ya kupendwa. Yaani kuna wengine tunapenda kupendwa vibaya sana, na kila anayeonyesha kukupenda amekukamata.
Ah, hiyo ni hatari sana kabisa.
Wengine tuna njaa ya sifa, mtu akikusifu amekukamata. Wengine tuna njaa ya kuwa na marafiki wa aina fulani, yaani ukiwaona marafiki wa mtu fulani walivyo wazuri, unaona watamani wale marafiki. Yaani wewe unapenda marafiki wenye majina.
Huwa naangalia hata the way tunatafuta marafiki kupitia watu wengine.
Nitarudi siku nyingine.
Pastor Donis, why are you leaving?
Because I love you, I want you to talk, mama.
No, tumemaliza.
Are you sure?
It's almost 3 o'clock. Oh,
How long have you gone? How long have you gone?
I don't know.
Hebu zungumza kidogo na watu wa Mungu, mama.
Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo unaona urafiki wa Facebook, urafiki wa Facebook. Kuna ule urafiki wa personal friendship. Mtu anakuintroduce kwa marafiki zake, una make sure marafiki zake wote ni marafiki zako.
My dear,
Sasa hii Facebook hii,
my dear
Facebook inaweza kukuletea kasheshe, kwa sababu mtu anachofanya anaingia tu kwenye marafiki zako, anaomba urafiki marafiki zako, anaomba urafiki marafiki zako, anaomba urafiki na marafiki zako, yaani anataka kuonyesha fulani rafiki yako, hata mimi rafiki yangu.
Jesus.
Ulimjuaje?
Mungu wangu.
Swali kwamba ulimjuaje?
Yesu tusaidie.
Lakini nakusema ni kwamba tuna maurafiki kwenye Facebook na hatufahamiani, lakini ni urafiki. Lakini hiyo hiyo Facebook tusipoangalia tunauana humo humo,
Mungu wangu.
kwa sababu marafiki wa mtu lazima uwarespect.
Ndio.
Kuna mwingine anapata rafiki kupitia wewe, kesho anamtafuta rafiki yako ndo afanye naye, tunaweza kufanya kitu fulani, mimi nafikiri tufanye.
Ndio. Yesu, Yesu.
Wewe ulimjuaje huyo rafiki? Wewe si ulimjua urafiki kupitia fulani, eh?
Yesu wangu. Yesu tusaidie.
Alafu baadaye mkija kupata matatizo, oh, unajua wewe ndio uliniintroduce. Hapana, wakati mnafanya urafiki wenu mimi sikuweko, because we are not careful.
Mungu wangu
Sisi ni watu wa faida, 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 faida,
Yesu wangu, Yesu tusaidie.
eh? Alafu unawapiki wale ambao wanaonekana wa maana maana. Kuna kipindi we went through hard time, mimi na Pastor Donis, na tulikuwa tuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kanisani kwetu, na unajua mtu akiwa anafanya kazi kwenye huduma yako, you introduce that person to people. Kama mi nafanya kazi, let's say, na toa mfano na TD Jakes, atani introduce kwa marafiki zake. Kwa nini? Kwa sababu niko nafanya kazi chini under yeye. Kwa hiyo tulipokuwa tumefanya hivyo, ali make sure kila rafiki yetu sisi Pastor Donis ni rafiki yake.
Yeah.
Sasa baada ya muda fulani tukaandikiwa message na mapasta fulani kwamba Pastor Donis, between wewe na fulani kimetokea kitu gani? Kwa sababu sisi tulimjua kupitia wewe. Pastor akasema, what happened? Akasema maana yake ametuandikia vitu, anasema yani tuvunje kabisa, yani tusikusikilize kabisa wewe kwenye Facebook, tusikusikilize. Lakini sisi tulimfahamu yeye kupitia wewe.
Mpiga solo.
Lakini akusema ni kwamba ninachosema ni hiki.
Mpiga solo bwana.
Unaweza kuwa na kiu ya kufahamiana na watu wenye uwezo. Wewe kazi yako ni kucollect marafiki wa wenzio wenye uwezo.
Imagine.
Lakini wewe you don't know how to keep friendship with them.
Come on.
I just hate your tabia nyie muelewe.
Jesus.
That's why I don't hook myself with people's friends. I respect them, I love them. Every time I want to talk to somebody's friend, naongea na yule aliyeni connect.
Kabisa.
Katabia kamoja kachafu.
Jesus.
Kachafu. Na some of us we notice. If you're close to me, una hiyo tabia, ujue nimesha kunote by now. Kwa sababu ninaiogopa. Inaweza ikaleta madhara makubwa sana, lakini watu hawajui. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu wa faida.
Hatari sana.
Watu wa faida. Eh? Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana. Mungu wa mbinguni atusaidie, especially sisi tunaojiita Wakristo. And unajua mimi nikiwa nahubiri au nafundisha, I don't even afraid of anybody. Kwa hiyo anything Mungu ananiambia nakuambia, kama ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, I will not even care. You know kwa nini? Kwa sababu tumekaa, ni generation ambayo Biblia inasema ni generation ambayo hatusikii maonyo.
Jesus.
Kuna mambo tumeingia leo kwa sababu sisi ni generation, ni kizazi ambacho hakisikilizaji maonyo.
My God, my God, my God.
Kuna wengine mmeharibu mahusiano ya watu. Kuna wengine mmeharibu destiny za watu. Kuna wengine mlikwenda kwenye mahusiano ya watu ya muhimu mkayaharibu. Na wewe la kwako linakuja.
Jesus. Kweli kabisa.
La kwako linakuja, liko njiani na kugongea mlango. Lazima kufikia sehemu useme kwamba njaa yangu yoyote ya kutaka kuharibia watu mahusiano ikome hapo hapo. Kila mtu ni rafiki yako. Yaani unatafuta urafiki wa watu nguvu. Ni rafiki yule, ni rafiki yangu, yule ni rafiki yangu, yule rafiki yangu. Ulispend wewe ni kitu gani kilifanya kuwa rafiki? Hivi unajua gharama ya kuwa rafiki wa mtu? Unajua gharama ya wengine wamepay nini kwenye their friendship? Inafikia kipindi mpaka mtu huwezi kumintroduce rafiki kwa mtu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kujua price iliyoko. Kama unaharibu uhusiano wa wenzako na wengine, hata wako hautakaa. Kwa nini? Kwa sababu you are fake. You are fake. And anything fake, fake haiwezi kukaa. Ndio hicho alichosema Pastor Donis. Unapenda marafiki wa aina fulani, wawe na title fulani, wawe wana pesa fulani, wawe wanafanya kazi fulani. Wewe mwenyewe
Na connection.
I know. I know. Eh? Kuna watu wengine mko Tanzania, half ya marafiki zako ni wa Marekani. Wao uliwajulia wapi? Ngoja huko nisiende. Lakini Mungu atusaidie. Learn how to keep your friends. Wafurahishe marafiki zako ili usiwe ni mtu ambaye you are after other people's friends.
Na hata kama ukiconnect na marafiki wa mtu mwingine, don't go there to destroy their friendship.
I know, I know.
Huo ni ushetani.
I know. Ndio maisha ambayo tunaishi siku hizi. Mungu atusaidie. Respect people's friendship. Eh? Just respect them. Eh? I just love when watu ni marafiki. Na huwa nakaa mbali na urafiki wa watu. Kwa nini? Learn to be like that. Kuna maroho inabidi tuyakatae. Hivi watu wa Mungu, mnajua kwamba kwenye kukua kiroho, ili mtu uonekane umekuwa kiroho mbele za Mungu, ngoja niwaambieni vitu ambavyo unatakiwa kuwa umevifanyia kazi. Kukua kiroho sio tu kukaa muda mrefu kwenye wokovu. Listen people of God. Kukua kiroho sio kukaa tu muda mrefu kwenye wokovu. No.
Kweli kabisa.
Kukua kiroho ni kuna mabadiliko yanatakiwa yatokee kwenye maisha yako. Eh? Kukua kiroho ni hali ya kufika hatua ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu kwa viwango ambavyo yeye Mungu amekusudia wewe uvifike. Viwango ambavyo yeye Mungu amekusudia wewe uvifike. Kila hatua ya ukuaji wa kiroho ni lazima iambatane na mabadiliko. Wewe ukiona ukuaji wa kiroho wako hakuna mabadiliko, vitu ulivyokuwa unafanya miaka 5 iliyopita, walivyokuwa wanakusema miaka 5 iliyopita mpaka leo wanakusema hivyo hivyo. Yaani jana umetoka kulifanya kitu ambacho 5 years ago ulikuwa unakifanya na unasema umeokoka.
My God.
Check your salvation.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Angalia wokovu wako. Na unapaswa kubadilika katika mambo yafuatayo. Jinsi unavyotazama vitu na kuviona vitu. Mtazamo wako lazima ubadilike. Nalipokuwa mtoto naliact kama mtoto. Nalipokuwa kijana nalifanya vitu kama kijana. Lakini sasa ni mzee nafanya vitu kama mzee.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima uwe na jicho ambalo linaendelea kubadilishwa na Mungu. Jiepushe na mambo ya kipuuzi, mambo yasiyokuwa na maana. Biblia inasema ujiepushe navyo. Na wengine sasa tunaonekana tumebadilika nje, lakini mtu akiangalia maisha yako ya siri hakuna mabadiliko. Mabadiliko yanatakiwa aanzie ndani. Yakianzia ndani, yanaanzia ndani ya nyumba yako, yanatoka nje. Kuna watu wengine tunaishi maisha ya kuficha ficha vitu. I refused it. What you see outside, this is Nnunu. When you come sleep in my house, whatever you see outside, ndio hiyo hiyo utaikuta ndani ya nyumba yangu. Na wakati Mwingine tunashindwa hata kuwakaribisha watumishi wengine ndani ya nyumba zetu kwa sababu tuna vitu ambavyo sio vizuri, watumishi wataona. Kwa hiyo ili ni spend time na wewe mtumishi wa Mungu, nakutana na wewe hotelini, restaurant kwa kwenda kula. Alafu mkishakula Mungu akubariki na baada ya kupenda utumishi wako na upenda, anaondoka. Kwa nini? Unaogopa aje asije nyumbani kwako? Kwa sababu humo ndani mwako humo. Hatua nyingine ni jinsi gani unasikiliza vitu, jinsi gani unasikiliza habari, jinsi gani unajaji vitu. Ukuaji wa kiroho unapokuwa unasoma neno la Mungu inakubadilisha the way unatazama vitu, the way unajaji vitu. Kuna mtu mwingine anaweza akaniangalia akasema yule si ni Nnunu tu, niko naye kutana naye Tanzania, si tumekuwa naye tu Nnunu yule. Kwa nini? Kwa sababu hujabadilishwa. Unamkumbuka Nnunu alikuwa kama bibo kwenye kale kajumba kale. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wako haujabadilika. It's dangerous when a person you don't grow.
Come on.
It's dangerous. Kwanza unakuwa danger kwa wengine, kwa sababu kama usikii vizuri hayo unaoyasikia utaenda kuwaambia wengine vitu ambavyo sivyo.
Jesus.
It depends how you hear things. I'm telling you. Your growth inaonyesha ukisikia vitu unavielewaje. Tunajuaje kama huyu mtoto amepata shida kwenye akili? Hata ukimwambia vitu havielewi vizuri.
My God.
Unaanza kusema mimi nafikiri mtoto wangu nipeleke kwa daktari kwa sababu namuona kama hakui hivi, ni kama amedumaa. Kwa nini? Kuna vitu vinakuonyesha kwamba mtoto hakui kama vile anavyopaswa kukua.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kusikia kwako kunatakiwa kubadilishwe, kuwaza kwako kunatakiwa kubadilishwe, kuongea kwako kunatakiwa kubadilishwe, muonekano wako hapo sasa unatakiwa kubadilishwe. Mimi sio mtu ambaye nitakwambia kwamba Bwana anasema ukiokoka usivae hereni. Sitakwambia kwa sababu mimi mwenyewe navaa. Hiyo injili kwangu mimi haifanyi kazi. Oh, Bwana anasema usipake lipstick. Hiyo injili haifanyi kazi. Mimi nataka kuona roho yako. Lipstick upaki, hereni upaki, mdomo wako unaongea gani?
Rudi.
Mawazo na kuangalia, nataka kuingia kwenye kichwa chako nione unawazaga nini.
Ngoja. Ngoja sasa, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Yeah, slowing down.
Rudia tena.
Nasema mimi injili usivae hereni hainiingiagi.
Ngoja kwanza.
Yes.
Turudie tena hapo vizuri tuweze kuelewana, maana yake umenigonga. Hereni huvai, lipstick huvaa.
Paki.
Lakini huo mdomo ambao hupaki lipstick, ngoja nieleze kimimi sasa.
Ni mdo? Ndio.
Huo mdomo ambao hupaki lipstick kwa sababu unapiga mawe kwa majungu, kwa kusema, ni hatari.
Ni majungu tu. Nataka kuona unapeka wapi chingchang yako. Maana unaweza kuwa upaki lipstick na uvai hereni lakini unazini.
Lakini ndio.
I don't care. I wanna know your spiritual life. Nataka nione maisha yako ya kiroho.
Ndio.
Usiniletee injili kwamba eti hakuna kupaka lipstick. Kuna ambao wanapaka lipstick wana nguvu ya Mungu na wako aware shatobosa.
Hey! Masaba.
Roho Mtakatifu anawatumia kwa nguvu.
Jesus.
Tuhubiri injili inayo make sense. Tusihubiri injili ambayo tunahubiri injili kwa sababu eti, listen people of God, tuache ujinga. Tuache ujinga. Wokovu uko kwenye kilemba. Nimewahi kuona watu wana vilemba na nguvu ya Mungu ishuka anaanguka na mapepo. Mungu anataka decency yako. Mungu anataka sensitivity yako. Mungu anataka kujua maisha yako ya kiroho, maisha yako ya siri unaishije.
Jesus.
Ukiniambia unakuja mbele za watu nguo imeshuka mpaka hapa, titi liko nje, nasema aha, something is wrong with you.
My God.
Why don't you put your clothes properly?
Jesus.
Ukija umevaa nguo fupi, paja inaonekana, nasema what's wrong with you? Kwa nini?
Come on, ma.
Hiyo unachokifanya kinawaangusha wengine. Wewe unafanyika kuwa snare kwa watu wengine.
Sukata. Ndio. Jesus.
Watu wanaonyesha kwamba eti watu wanaopaka lipstick ni Majezebel. Wewe unajua Majezebel wewe? Wewe unajua Majezebel. Kwa hiyo Mungu akija atataka kumchukua mtakatifu atauliza kwanza unapaka lipstick wewe? Unapaka rangi kwenye makucha. Tuacheni kuhubiri injili za ujinga.
Kabisa.
Biblia inataka roho ya mtu iokoke. Roho ya mtu ikiokoka kutakuwa na conviction.
Jesus.
Hivi mnajua ya kwamba kuna vitu vingine Mungu hataki ufanye wewe personal.
Come on.
Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Kuna vitu vingine Mungu hataki ufanye wewe personal. Kwa hiyo wewe ukifanya mbele za Mungu ni dhambi.
Hilo ni somo sasa ambalo inabidi kuwafundisha watu.
Nitarudia tena, wewe ukifanya mbele za Mungu ni dhambi.
Watu ambao wanafanya kazi ya Mungu na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo kuna wengine nazarini yao hawakupashwa kuolewa wala hawakupashwa kuoa, kwa sababu wewe umeambiwa usioe.
Akioa.
Usiambie wengine Mungu anakataza kuoa. Hapana, ilikuwa ni nazarini yako wewe, unapaswa usioe. Haleluya! Biblia inasema kwamba Bwana akamraise Jeremiah, akamwambia Jeremiah, hautaoa.
Hey! Hey!
Eshandoboko rabazinda.
Jesus.
Kwa nini hauoi? Kwa sababu ya kile nilichokupatia.
My God.
Ile ilikuwa ni nazarini yake yeye na Mungu.
Come on, mama.
Usichukue nazari na usichukue nini nazari nini? Kiswahili, natafuta neno la Kiswahili. Nadhiri ambayo Mungu amekwambia wewe. Mungu anaweza kaamka leo kutoka tunapoendelea kuhusiana na Mungu. Mungu anaweza kaamka leo akaniambia, Nnunu, kuanzia leo usipake rangi makucha.
Alafu na wewe sasa.
Wewe unaanza kufanya doctrine out of it. Kila atakayepaka rangi anaenda motoni. Watakwambia tupe verse kwenye Biblia. Huna verse ya kwenye Biblia. Kwa nini? Kutokana mahusiano yako wewe na Mungu, Mungu alikukataza wewe. Wengine mmeambiwa mkate nywele, kata nywele hizo, kaa kipara kwa utukufu wa Mungu.
Lakini usimletee sasa.
Lakini usiniletee injili yako kusema Mungu asema everybody wakate nywele. Tuacheni ujinga. Kuna watu tumeharibu ndoa za watu. Leo nitasema na siwaogopi. Na mkitaka kunishambulia shauri yenu, mtajijua wenyewe.
Jesus. Come on, mama.
Kuna watu wengine mmewashauri wake za watu usipake rangi, usikata nywele. Sasa ndoa ya mwenzako inababuka, inavunjika. Kwa nini inavunjika? Wewe mume wako anaweza akachukua vile ambavyo wewe ulivyo. Kukaa kipara, anaweza akachukua. Hupaki poda, mume wako anaweza. Mume wa mwenzio hawezi.
Hey.
Kwa hiyo unamvunjia mwenzio ndoa kwa vitu ambavyo Mungu amekwambia wewe personal. Kuna vitu Mungu anakuambia wewe personal usifanye.
Jesus.
Huwezi kuja kusema kanisa zima lazima mfanye hivi na hivi. Nani kasema? Mstari gani? Mbona kuna watu wanafanya vitu wana anointing zaidi yako wewe?
Tena sana.
That shows you kwamba Ukristo, we have to be careful how we hear from the Lord. How we tuna digest vipi the things of God.
Jesus.
We have to be able to digest well, to divide the word of God properly.
Jesus.
Kuliweka neno la Mungu in the proper way. Kuna sheria tumeziweka sisi wenyewe tukawafanya wengine wasimtake Mungu.
Ndio.
Sasa nani anaenda motoni? Nani anaenda motoni pale? Wewe uliowafanya wengine wasiokoke, utaenda mbinguni, mbinguni utaingia. Eh? Kwa hiyo mtu akimpa Mungu maisha yake, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, tusichanganye mila na wokovu. It's dangerous.
Sasa kuna wengine.
Usichanganye mila zako na wokovu. Nitarudia tena. Don't mix your culture and salvation. Mnaochanganya watu huku. Mtu anaweza kaa kwenye Facebook anaongelea kuhusu rangi ya kucha. Yaani muda wote anaongea kuhusu rangi ya kucha, huna mengine ya kuongea.
Chu.
Yaani Roho Mtakatifu amekuweka wewe kwenye Facebook kuokoa roho za watu kuongea kuhusu mawigi. Hebu acheni ujinga jamani. Wigi haiwezi kufanya mtu asiokoke. Huo ni ujinga. Mpe mtu neno la Mungu libadilishe maisha yake. Then the Spirit of the living God atamwambia kipi aache, kipi aendelee.
Come on.
Tuacheni injili isiyokuwa na maana.
Jesus. Hallelujah.
Injili inayoweka mizigo kwenye maisha ya watu.
Hey.
Injili ambayo hawaokoi watu.
Come on.
Injili ambayo watakasi watu. Mtu anafikiri nikivaa kilemba ndo nimetakasika. Mapepo mbona nakubwaga kila siku na una kilemba kichwani?
Come on, mama.
Eh? Kwa hiyo hiyo injili usiuvae kilemba, mbona mkononi unairizi? Usiweke mila ukachanganya na wokovu, ni vitu viwili tofauti.
Yo.
I always say uhambo sio kutembea taratibu. Wengine wanasema ni yule mpole kweli kwa sababu haongei. Umemgusa kwenye spoti yake ukauona, ukamuona yeye ni nani? Tusichanganye mila na wokovu. Maana tukichanganya mila na wokovu, Afrika tu ndio wataenda mbinguni. Wamarekani hawataenda kwa sababu Wamarekani wanavaa suruali. Wanawake wanavaa suruali. Hey, kwa hiyo Mungu ni wa Afrika tu. Wewe acha masiara wewe. Alikuja kukuokoa rangi nyeusi tu.
Who do you think you are?
Manake sisi ndo tuna mila za usafi, wengine wote wana mila za uchafu. Kwa hiyo bara lote la Ulaya litaenda motoni. Alafu nyie mliokuwa kule ambao sasa mmeshika mila ndio mtaingia mbinguni. Tuacheni ujinga.
Jinga kabisa.
Preach the gospel, hubiri injili iliyokamilika inayopeleka watu mbinguni. Injili ambayo unawaambia watu you have to be filled with the Holy Ghost. Unabidi ujazwe na Roho Mtakatifu ili uweze kumuona Bwana. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Moyo safi.
Hivi, anaanza kukuendesha usifanye hivi. Msituletee mila mkachanganya na wokovu. Kuna watu wengine mila zao wanatakiwa wavae vilemba. Sasa usiingize mila kwenye wokovu.
Dini nzima imejengwa chini ya vilemba.
Na tutasema leo kuna mila zingine zimechanganywa na wokovu. Tuache kufanya hivyo vitu. Hii ni karne nyingine kabisa. Watakuta watu wamevaa masuruali yamechanika chanika, lakini roho aliye naye ni kama Yohana Mbatizaji. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Yes, yaba.
Lakini hapo nakwambia ana pini kwenye pua.
Ina mama.
Kwa nini? Kwa sababu roho Bwana alipomjaza alijua somewhere nitamwambia atoe pini kwenye pua.
Come on.
Sio kuweka sheria, oh, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi.
Jesus.
Watoto wetu wanarudi nyuma kwa sababu vitu tunavyowaambia wasifanye ni miaka 2047. Tuna watoto tunawazaa sasa miaka ya leo. Nasema hivi, tuna watoto tunawazaa miaka ya leo.
Ni magonjwa.
Akisoma Biblia anachokipata sio unachokiongelea wewe. Swala ni kwamba hicho kinachokulidi wewe ni Roho Mtakatifu au mila? Kinachokuongoza wewe ni mila au ni Roho Mtakatifu? Haleluya somebody.
Hey, Jesus.
Tuwatoe watu kwenye vifungo, tuwapeleke kwa Yesu. Tusiwapeleke watu kwenye dini, tuwapeleke kwa Yesu, kwa sababu Yesu hakuanzisha dini, watu wa Mungu.
Yeah.
Yesu alianzisha wokovu.
Come on.
Kila atakayejikana, atakaye kunifuata mimi, abebe msalaba wake. Washata bokora masonde bahaya.
Jesus.
Anifuate, aubebe msalaba wake, anifuate.
Ndio.
Haleluya. Tuhubiri injili iliyokamilika. Tuache masiara, watu wanapotea, watu wanaangamia. Wewe umekazana tu, lipstick ni dhambi. Unajua wanaopaka. Usipake mafuta basi. Kwa nini unapaka mafuta? Hata Vaseline usipake. Mungu ndo amekuumba vile vile kwa hivyo unavyo. Wewe una kama vile Mungu alivyokuumba wewe. Mbona unaenda kuoga? Injili lazima iwe balance. Usiweke injili na mila. Chukua mila peleka nyumbani, mila kwenye kabila lako, mila kwenye tabia zako.
Balance.
Ukihubiri injili, hubiri injili. Kuna mila ya Biblia. Hivi mnajua?
Naona sasa hapo.
Kuna biblical culture.
Hey. Hilo ni somo hilo sasa.
Hallelujah. Kwa hiyo kuna vitu tunavyoendelea kutembea, tutembee na Mungu.
Hallelujah.
Shida ni kwamba tumejaa sana dini, hatujajaa Mungu. Shida ni kwamba hatumjui Mungu, tumeshika mila.
My God.
Shida ni kwamba tumeshika fulani anakosea, fulani nikosea, akitumiwa na Mungu umefunga mdomo. Huyu anakosea, mbona sasa wewe utumiki kama yeye, kama anakosea?
Jesus. Jesus. Come on.
Tuna domo sana. Watu wa Mungu, tutafute Mungu.
Yeah.
Tujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana alikuwa ananiambia juzi, wengi hamjajazwa na Roho.
Shida.
Wengi hatujajazwa na Roho. Tumemimiki mimiki tu vitu. Tuna copy copy tu vitu. Wengi hatujajazwa na Roho na Biblia. Sikilizeni watu wa Mungu. Na wengi hatujabatizwa kwa maji mengi. Huko sasa ndio nisikanyage. Wengi hatujabatizwa na maji mengi. Wengi tumeokoka tu, tukajazwa na Roho Mtakatifu, uka relax, usirelax. Usirelax hata kidogo. There's more than that. Kuna zaidi ya hicho, usirelax. Mtake Mungu na nguvu zake. Mtake Mungu na uweza wake. Mtake Mungu na ufahamu wake. Mtake Mungu na kile. With everything you have, chase God.
Come on.
Mfate Mungu, tafuta Mungu. Acha kuangalia wanaokuzunguka zunguka, sijui Biblia, sijui.
Hallelujah.
Soma Biblia wewe mwenyewe. Make sure kama you are a walking Bible. Hallelujah, somebody.
Jesus.
Make sure you are a walking Bible. You read the word of God. Hata ikiwa ni mchana unasoma, jioni unasoma, usiku unasoma. Listen people of God.
Sura baba.
Punguza kuangalia movies.
Kwa jina la Yesu.
Soma hili neno, hili lisome Bwana wewe. Soma neno, jaa neno. Kuna injili zingine hautasikiliza. Wanakupotezea muda. Huo muda ulikuwa unasoma neno, unasoma neno, unasoma neno. Achana bla bla. Mjue Mungu uliyemwamini. Lijue neno lake. Jua moyo wake. Jua anataka nini kwako. Nasema jua anataka nini kwako. I always natafuta Mungu unataka nini kwangu Nnunu. Najua nimeshaishi muda mwingi tayari. Unataka nini kwangu kabla mimi sijafa? Unataka nini baba yangu? Unataka nini ndani ya nyumba yangu Mungu wangu?
My God, my God.
Unataka nini kwenye utumishi wangu?
Jesus.
Unataka mme wangu aweje? Sema kuhusu watoto wangu, umewaitia kwa ajili ya nini?
Jesus. Jesus.
Niwaraise vipi? Niwaongoze vipi? Sio tu niwaongoze kwamba wawe madaktari, wawe maloya, wawe na education, alafu kwa Mungu ni sifuri.
Jesus. Jesus.
Inakuwa haina faida.
Jesus.
Umeuraisia ulimwengu lakini haujamraisia watoto Mungu. Mungu nifundishe jinsi ya kuraise watoto wangu.
Jesus.
Najua huyu ana wito huyu, huyu ana wito huu, huyu ana wito huu.
Jesus. Oya mandala baba baya basu.
Nimsaidiaje huyu mtoto aweze kutembea?
Ria basu.
Nimeshajua huyu ana unabii, kila akisema maneno yanatokea, akiota ndoto zinatokea.
Ndio. Namasu.
Kwa hiyo nimraise vipi huyu mtoto ili aweze kukujua wewe Mungu?
Jesus. My God.
Si tuko lipstick ni dhambi.
Ndio.
Wigi ni dhambi. What is that? What are you talking about?
Thursday.
I'm telling you. Napumzika kidogo maana nisha hala for so long. Nipumzike kidogo.
Na kuwatangazia wale wanaopenda prayer line kuja kwenye leo jioni.
Navuta pumzi kwanza. Msisahau leo kuna prayer line jamani. Don't forget prayer line today at 8.
Wale ambao hawajui, na wengine hawajui, saa 2 usiku.
Yeah, pastor ananiambia kuna wengine hamjui kama tuna prayer line, but you can join.
And it's a powerful prayer line.
The prayer line is a powerful prayer line for 1 hour tu. Saa 2 ya usiku ya Marekani. I hope ya Ohio.
Ya Ohio.
Ambayo state nyingine inakuwa tofauti, but we will write down so you Yeah, and then kwa watu wa nje ya nchi, actually Canada, you can call us.
Wewe niandike sasa hivi hapa.
I think it's free kwenye hiyo number.
Kabisa.
Na Uingereza tuko tunatafuta namba nyingine ambayo dunia nzima mtapiga free. You know, every country mtaweza kuipiga itakuwa free. Kwa hiyo bado tunaifanyia kazi hiyo. Lakini kwa sasa hivi tutawaachia namba kwenye, you will see the number ya prayer line kwenye nani hapa kwenye face au Facebook live.
Yeah. Naiweka sasa hivi hapa.
Amen. Amen. That's good. Okay, people of God, are you there? Siwagombezi, nawaambia ukweli. Tuhubiri injili ya kweli. Tuhubiri injili ambayo watu watafunguliwa. Eh? Si mnajua kama niko very radical. Lakini you have to be careful with your radicalness. Usiwafunge watu ikaonekana kwamba wasipofanya hivi hawajaokoka. Sio kweli. Wokovu hauko kwenye kilemba jamani. Eh? Wokovu uko ndani ya moyo. Yesu akiingia ndani yako anakubadilisha. Anakupa mizigo yake yeye. Eh? Anakupa mizigo yake yeye. Na moja mzigo wake atakwambia ombea watu wangu. Pray for my people. Ili wasipotee. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawi bound na culture. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Tuangalie njaa tulizo nazo. Njaa tulizo nazo. Njaa tulizo nazo. Ni njaa ipi inaweza kanitoa kwenye makusudi ya Mungu?
Kweli kabisa.
Ni kiu ipi inaweza kanitoa kwenye makusudi ya Mungu?
Kweli kabisa.
Nimeona wahubiri ambao walikuwa wanamtafuta Mungu sana. Wanasoma neno la kuhubiri pasa wakati hawako famous.
Mungu wangu.
Lakini tu tulipopata ufamous tukabadilika na kubadilika.
Mungu wangu.
Mungu atusaidie wahubiri. Tunakuwa na njaa ambayo inakuwa haitulii. Wengine tumewaua wengine ili sisi tuishi. Vitu vya ajabu, njaa ya utajiri, watu wanatoa mama zao, toa kaka zao.
Imagine.
Kaini na Abeli. Unafikiri alikuwa ampendi Abeli? Alikuwa anampenda sana mdogo wake. Lakini ilipokuja kwenye mambo ya wivu akamuua mwenzie. Ni kitu cha kukifanyia kazi watakatifu. Mungu alipokuwa ametoa karama mbalimbali, alimpa karama kila mtu ambaye ni mtoto wake. Kuna karama umepewa wewe ambayo mimi sina. Kila mtu alipewa karama yake. Na tunapokuwa tunazitumia hizi karama ndio zinaweka alama duniani, ndio zinaweka mabadiliko, ndio zinafanya mabadiliko katika maisha yetu. Biblia inasema kuna vyombo vingine ni vya dhahabu, vingine ni vya silver, vingine vya kuheshimiwa, vingine sio vya heshima. Be careful unapokuwa unatembea na mwenzio, kwa sababu huwezi kujua ameitwa kama chombo gani.
Kweli kabisa.
Huwezi kujua ameitwa kama chombo gani. Tukiwa ni watu ambao tunaomba sana, kuna vitu Mungu atavitoa. Atavitoa. Kwa sababu unajua hata nikimwonea fulani wivu siwezi kufika kwenye pale aliko. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameitiwa kile. Ya, anaweza kafanikiwa kumuua lakini siwezi kukaa kwenye kiti chake. Kwani Kaini alipomuua Abel aliweza kukaa kwenye kiti chake?
Biblia inasema na Mungu akamwekea na alama. Sijui ni alama ya nini hiyo. Aliwekewa alama ili kila anakoenda is bad. Mungu atusaidie to deal na njaa zetu. Mwingine na njaa ya kuingia kwenye maisha yako. Asante Yesu. Namsikia Roho Mtakatifu ananisemesha hiki. Unaona hapa nilipo kuna watu pale mnaniangalia mnasema, yani mimi ningekuwa rafiki wa Pastor Nnunu jamani, yani. Una njaa ya kunifahamu. Lakini kumbe njaa yako mbeleni unataka kunidestroy.
Tena unaweza usijijue.
Pastor Doni, kwani wanaotumwa huwa wanajijua? Wanaotumwa wanajijua.
Hapana.
Kuna wanaotumwa wengi tu hawajijui. Kwa hiyo unaweza kuwa unatamani kuwa close na mtu fulani, ukapewa opportunity. Baada ya kupewa opportunity ukamfahamu yule mtu, ukajua madhaifu yake. Wengine wakitaka kumfahamu nyie, hata msihangaike naye yule. Hana nini yule, hana kitu. Hana kitu kwa sababu amekusogeza wewe. Tayari umekuwa familiar na kile kitu. Anything you become familiar with hakiwezi kukusaidia. Na I say it again. Anything you become familiar with narudia tena. Unaona mimi hapa? Naweza nikahudumia kwa watu ambao sio ndugu zangu kuliko ndugu zangu. Kwa nini? Ndugu zangu sasa ile si Nnunu tu.
Nishazoea.
Hauwezi kuhudumiwa na huduma ambayo we respect. The ministry you respect, ndio ministry itakuletea results.
Hey! Jesus. My God, my God, my God.
Maadamu unamwangalia mtumishi wa Mungu si fulani tu, you won't get nothing. Utapata hizi hivyo hivyo nothing. Lakini when you look at something, ukakivalue na ukakiheshimu, utavuna kutoka kwenye hicho kitu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. I love you so much. And we're going to pray for you kwa sababu baadaye tena tuna maombi and then tutakutana nyinyi Alhamisi. Tunavirudia vipindi vyetu.
Wasikose.
Usikose Alhamisi. Najua huko nyumbani ni lini leo?
Tumerudi kuendelea na vipindi vyetu.
Yeah. Afrika ni lini leo?
Saa 2 usiku.
Yeah, ni siku gani leo Afrika?
Ni bado ni nani?
Okay, ni Tuesday.
Yeah.
Okay, sawa. Basi Thursday muda kama huu tutakutana tena.
Ila sasa masaa wanayoingia sasa hivi haitakuwa ile masaa ya last week kwa sababu tumebadilisha muda Marekani. Hebu waambie. Kule ilikuwa ni saa 9 usiku, inabidi iwe saa 10 usiku.
Maombi.
Kule kama napiga kutoka Tanzania inabidi ingie saa 10 kuingia kwenye prayer line.
Okay, watu wa Mungu. Mnaopiga simu toka Tanzania kuingia kwenye prayer line, ili Marekani tumepeleka saa moja mbele. Kwa hiyo nyinyi kule mlikuwa mnapiga saa 9 usiku. Sasa hivi mtaanza kupiga saa 10 usiku. Kwa sababu huku kila tunapoingia
Kipindi fulani.
kipindi cha baridi tunabadilisha muda. Kwa hiyo sasa hivi muda umeenda mbele. Kwa hiyo nyie kwenu kule mtajumlisha lisali moja afu ndo mtapiga. Amen. Is that right?
Yeah.
Okay. Amen. Kwa hiyo saa 10 usiku Tanzania laki.
Kwa ni saa 10 Tanzania. Kama ni Kenya utaangalia saa 10 ya saa 10 ya Tanzania ni ngapi huko kwako?
Okay. That's good. Hiyo moja.
Lakini Marekani ni saa 2 usiku.
Alafu Marekani itakuwa saa 2 usiku.
Ya saa 2 ya Ohio.
Ya Ohio. State zingine inakuwa inabadilika, lakini hatupishani sana. Okay, cha pili, msisahau Thursday. Tutaingia tena tuendelee kujifunza maneno ya Mungu Alhamisi.
Alhamisi. Topic hii inaendelea.
Topic hii inaendelea na nafikiri mnenaji wetu mkubwa atakuwa Pastor Donis kwa sababu hajaachilia cha moyoni mwake. Mimi nawiwa, huwa nawiwa. Mimi kama Pastor Nnunu sasa huwa natamani Wakristo wajawe na nguvu za Mungu kuliko sheria. Narudia tena. Nawiwa ujawe na nguvu za Mungu. Ujawe na Roho Mtakatifu. Hivi unawezaje kushika sheria zote hizo? Unawezaje kushika sheria zote hivyo afu hujawa na Roho Mtakatifu? Nashindwa kuelewa. Ninawajua watu ambao wameshika sheria zote, hapaki rangi makucha, anavaa kilemba, wigi hapana, lakini hana Roho Mtakatifu. Unajiuliza sasa, umeshika sheria yote hiyo alafu Roho hayupo kweli? Somewhere something is wrong.
Brother Josie sasa what happened?
Kwa hiyo hebu tumtafute Mungu ajidhihirishe kwetu. Anapatikana, hana upendeleo. Ukimtaka anakuja, ukimpokea anakuja. Swali ni kwamba utaweza kutembea naye? Swali ni kwamba utaweza kutembea naye? Kwa sababu you have to keep up na hatua zake.
Kabisa.
Sasa tusijiongezee mizigo ambayo zilikuwa dini za watu. Tarudia tena. Ulianzisha kadini kako ukabanabana vitu. Don't do that. Don't do that. Wake wa watumishi wa Mungu inabidi wapendeze. Hatukuolewa na roho, tuliolewa na miili jamani.
Come on mama.
Acha masiara bwana wewe. Tuliolewa, that light sijakaanguka basi. Tuliolewa na miili. Ukimwekea mwanamke sheria, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, mume wake akimkimbia, alafu tutasema atakuwa anateseka kwa ajili ya Bwana. Sio kwa ajili ya Bwana, kwa sababu ya ujinga. Anateseka kwa sababu ya ujinga. Kuna kuteseka kwa ajili ya Kristo. Amen. Teseka kwa ajili ya Kristo, usiteseke kwa ajili ya vitu ambavyo havina maana. Glory to God.
Kama hajashare mtu, kama hajashare mtu asiache kushare ujumbe wa muhimu sana.
Mungu awabariki sana. Yes, yes.
Yeah.
Pastor anasema please share, na nitamkaribisha pastor tuweze kuomba. Amen. Najua nitapigwa mawe,
Kisha zoea.
lakini nitapigwa mawe, lakini sijali mawe kwa sababu the truth has to go.
My God.
I'm telling you. Mawe, unajua waliokusudiwa wakaamini. Nitasema tena, Biblia inasema waliokusudiwa wakaamini. Kuna waliokusudiwa kwa ili neno likufungue.
Kweli.
Usikae kwenye vifungo. Amen. Glory to God. Okay, tutamkaribisha Pastor Donis tuweze kuomba. And then we're going to sing my song for the last time. Then we're going to say bye to you guys.
Okay.
Amen. God bless you, people of God. Hallelujah. Glory to the Most High God. Alafu is a serious matter. Hii is serious matter. Kuna nchi kadhaa zimeathirika na mafundisho ya namna hiyo. Kuna nchi kadhaa zimeathirika na mafundisho ya namna hiyo. Kuna nchi kadhaa zimeathirika na mafundisho ya namna hiyo. Na hizo nchi zinajijua kwa sababu mko wengi kweli huko ndani. Lakini hebu mtafute Mungu, muulize Mungu kama hichi ninachokiamini ni sawa. Inaweza kuwa ni belief ilikuwa attached na dini. Mungu is not after dini. God is after your heart. Kwanza hao watu wanaofanyaga hivyo vitu ni wasengenyaji wakubwa. Unaweza kuwa unahubiri hapo, Mungu hajakwambia uvue hilo wigi. Wewe Mungu hajakwambia uache hilo domo. Wewe ndio Mungu tu anakusikilizaga. Alikufanya uwe askari wa watu. Acheni masiara, tuacheni masiara, tutafute Mungu. Amen. Pastor Don is going to pray. Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu kwa wale ambao neno limeweza kukusaidia kiasi kikubwa. Usiache kushare mafundisho yetu na kutufuata Facebook. Usiache kutufuata Facebook na usiache kushare. Ni maneno ambayo yatakujenga, yatakusaidia. Lakini labda niseme kitu kimoja kwako. Tafuteni sana utakatifu.
Mm-hmm.
Mtafute sana Mungu, umjue Mungu.
Mm-hmm.
Uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Moyo safi ni kigezo cha muhimu sana cha kuweza kumuona Mungu, cha kuingia mbinguni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu anapenda kututumia sote, lakini kigezo cha kwanza, umuhimu wa kwanza ni moyo safi. Nimekuja kugundua, inasikitisha sana, tuliojaa dini tuko wengi sana jamani.
Mm-hmm.
Tumejaa dini kweli.
Ah.
Dini imekujaa kuliko Biblia.
Ah.
Taratibu na sheria za dini zimekujaa kuliko Biblia, kuliko neno la Mungu.
Mm, mm.
Dini imekujaa kiasi ambacho hata mabadiliko hakuna.
Kabisa.
Una hali mbaya,
Kabisa.
umefungwa, hata hujui umefungwa. Tumeanza kuwa tunawaombea wagonjwa ambao wengi wamerogwa, wana mapepo. Tumekuwa tunawaombea na Mungu anawafungua. Tunaendelea na hiyo kazi. Kama unatusikiliza, unahisi umerogwa, unahisi kuna vitu vinakutokea vya ajabu ajabu, unahisi kuna hali sio nzuri, unahisi vingine vingine, usiache kuombewa. Tumewaombea watu ambao walikuwa wanajihisi vingine vingine, lakini wanapuuzia puuzia kuja kukemea, wametumiwa mapepo
Yaani watu ambao wameokoka jamani.
kabisa.
Watu ambao wameokoka kwa muda, wako ndani ya wokovu.
Ndipo hapo nikajifunza kwamba eti kwa sababu mtu ameokoka usipige pige pige domo ukasema kwamba ukiwa umeokoka huwezi kutumiwa mapepo. Unatumiwa na ya kuingia yakipata mlango.
Kukiwa na mlango, usimpe shetani nafasi, lakini ukimpa mlango shetani, hata kama umeokoka, anaweza akakuingia.
Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvirekebisha, kwa sababu ni vitu ambavyo tumevipokea toka tulikofundishwa.
Mlango. Ndio.
Mzazi, mtoto una inherit mafundisho ya mzazi.
Kweli.
Lakini kuna sehemu katika Mungu sasa. Katika Mungu is very serious. Hauwezi kila kitu kuinherit kutoka kwa wazazi, kwa sababu Biblia inasema the way dunia inavyoendelea, revelation of God ina increase.
Very true.
Tarudia tena, the way dunia inavyoendelea, mafunuo ya kimungu yanaongezeka. Haya mafunuo yaongezeki nje ya neno la Mungu. Mafunuo yanaongezeka kupitia neno la Mungu.
Mungu wangu.
Kwa hiyo them days inawezekana kweli watu waliookoka walikuwa hawapati mapepo. Lakini sasa hivi tumewaona kwa macho yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuamini kitu ambacho sicho.
Kabisa.
Na najua wengine wata challenge until itokee nyumbani kwako. Kwanza inawezekana kuna vitu unapitia nyumbani kwako, kuna mmoja ameshapata shida. Na kwa sababu wewe una believe kwamba nikiwa nimeokoka siwezi kulogwa, huyo mtoto atakufa.
Kabisa. Kabisa.
Wewe si umemwamini mchungaji wako aliyekuambia mtoto atakufa.
Kabisa.
Chukua huyo mtoto peleka kwa mchungaji wako. Mwambie jamani mchungaji, mnasema kama huyu amelogwa.
Na sisi hatukwambii vitu tumefundishwa. Maanake ukifundishwa bila experience kuna tatizo pia.
Kabisa.
Unafundishwa vitu una experience, unaamini tu, vingine you have to experience. Baada ya kuwaombea waliookoka vizuri wana mapepo, ndio nikajua kwamba kumbe hawa wadudu wakipataga mlango wanaingia. Kuna mahali unaweza ukakosea tu wakaingia.
Ukaingia. Kuna maeneo unaweza ukapita tu wakaingia.
Wakamwambia.
Kuna binti mmoja alikuwa ameokoka, tunamaliza Pastor Donis. Alikuwa ni house girl wa one of our family. Sitataja. House girl ambaye ameokoka na mpenda Mungu, tuko naye pale nyumbani anampenda Mungu vizuri. Alikwenda tu sokoni. Wakamwambia mlokole huyo, mlokole huyo. Akasema mimi hata sio mlokole. Mapepo yakamwingia hapo hapo.
Na alisema kwa hofu ya kutokuchekwa sana pale. Alikuwa na uchanga.
Mapepo yakamwingia pale pale. Tumerudi nyumbani kwenye ibada akapagawa na mapepo. Mtu ambaye alikuwa hana mapepo.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. That's why we need to read the Bible. Read your Bible. Usikae muda mrefu unasikiza tu mahubiri kwenye YouTube, kwenye Facebook. No, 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 no. Read your Bible. Weka muda unasoma maneno ya Mungu, na weka muda unasikiliza mafundisho ya kwenye Facebook au YouTube. Lakini jiwekee ratiba ambayo neno la Mungu likuingie ndani.
Ngoja tuombe. Wewe unayetufuata, umeyasikiliza mafundisho, umegundua kuna njaa uliiruhusu kwenye maisha yako ikakutoa kwenye mstari. Labda ulikuwa unaimba kwaya, huimbi kwaya tena. Labda ulikuwa mwinjilisti, hauhubiri tena. Labda ulikuwa mshuhudiaji, hushuhudii tena. Labda ulikuwa unakwenda sana kwenye kikundi cha maombi, huendi tena. Kuna mambo ulikuwa unafanya kwa ajili ya Mungu haufanyi tena kwa sababu ulikamatwa kwenye njaa ambayo inawezekana ukudhani kwamba ilikuwa ni njaa serious. Sasa unaanza baada ya mafundisho haya unaanza kugundua kwamba kumbe ile njaa ilikuwa ni mbaya sana. Ndio maana niko hapa nilipo. Kuna vitu huwezi kufanya tena kwa sababu ulitekwa, ulivutwa, ukadanganywa, na sasa kwa sababu ya hiyo tamaa uko mahali pasipo penyewe. Mungu bado anaweza akakurudisha. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya wale ambao wanataka kuja kwa Mungu. Mungu mpaka leo anawataka watoto wamjie. Yesu yuko kwa ajili yako. Hebu tamka maneno haya kama unataka kumpokea Yesu kwa kurudi tena kwa Mungu. Kama unataka tena kumrudia Mungu, ulipotea, ulienda pasipo penyewe, ulianza visivyofaa, umekwenda mbali sana, unataka kumrudia Mungu. Pale pale ulipo, kama ni kitandani, kama uko chumbani, uko ofisini, au uko ndani ya gari, popote pale ulipo, hebu tamka maneno haya, tuombe sala hii pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, nimeuhuzunisha moyo wako, nimemhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini leo nataka kurudi kwako, narudi leo, naomba unisamehe
Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, nimehuzunisha moyo wako, nimemhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini leo nataka kurudi kwako, narudi leo, naomba unisamehe dhambi zangu zote, ninatubu dhambi zangu, ninatubu makosa yangu, hata ninatubu dhambi za familia yangu, watoto wangu,
dhambi zangu zote, ninatubu dhambi zangu, ninatubu makosa yangu, hata ninatubu dhambi za familia yangu, watoto wangu, sijawafundisha neno lako, watoto wangu hawakujui wewe, naomba unisamehe, Leo nakukaribisha moyoni mwangu tena.
sijawafundisha neno lako, watoto wangu hawakujui wewe, naomba Nisamehe. Leo nakukaribisha moyoni mwangu tena.
Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, ingia ndani yangu, nitakase, nioshe dhambi zangu.
Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, ingia ndani yangu, unitakase, nioshe dhambi zangu.
Karibu ndani yangu, fanya makao ndani ya moyo wangu.
Karibu ndani yangu, fanya makao ndani ya moyo wangu.
Tangu leo ninamkataa shetani, ninakataa kazi za shetani, ninakataa mambo ya shetani katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tangu leo ninamkataa shetani, kataa kazi za shetani, nakataa mambo ya shetani katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitakase Yesu, nisamehe dhambi zangu.
Nitakase Yesu, nisamehe dhambi zangu, naomba uniokoe, naomba unioshe, naomba unimiliki, naomba unimiliki tena kwa jina la Yesu.
Ninaomba uniokoe, naomba unioshe, naomba unimiliki, naomba unimiliki tena kwa jina la Yesu.
Nimerudi kwako, ninakutaka Yesu, ukae ndani yangu, nisamehe dhambi zangu Yesu.
Nimerudi kwako, ninakutaka Yesu, ukae ndani yangu, nisamehe dhambi zangu Yesu.
Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe.
Nakuhitaji sasa, ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amen.
Nakuhitaji sasa, ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amen.
Baba Mungu, Mungu mtakatifu, mfalme wa utukufu wote, wewe uliye kimbilio letu, wewe uliye tumaini letu, unayesamehe dhambi zetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya watu wako hawa.
Haleluya, ndiyo Bwana, ndiyo Mungu wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, ndiyo Mwokozi, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Bwana.
Kwa jina la Yesu ninaomba wale wote waliomaanisha katika maombi haya, wale wote waliotubu kwa kumaanisha mioyoni mwao, Yesu ingia, Yesu waponye, Yesu badilisha maisha yao, Yesu wasaidie.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawafunika Bwana, tunawafunika Jehova, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunawafunika na damu yako Yesu, tunawafunika na damu yako, tunawafunika, ukawalinda na yule mwovu, ukawalinda na mitego, ukawalinda na mabaya, ukawalinde kwa jina la Yesu, washike na mkono wako kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, katika jina la Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi.
Tunakushukuru Mungu mwema, wewe ni Bwana na mfalme wa utukufu wote.
Haleluya. Yes God, Roshabosa Urabananasa Ulabosa.
Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen.
Amen, amen.
Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Tutaonana tena kipindi kijacho, siku ya Alhamisi, Thursday, siku ya 4.
Mm, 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 mm,
Tutarudi tena saa 6 kamili. Leo tulichelewa kidogo, dakika 25, 6 hivi, lakini Alhamisi tutaingia saa 6 kamili.
mm, mm,
Tunaendelea tena na vipindi vyetu vya Jumanne na Alhamisi.
mm,
Jumanne na Alhamisi, usikose, usikose. Na usiache kumwambia rafiki yako ambaye hatufahamu aweze kutufuata Facebook ili tunapoanza kipindi ajue.
mm,
Usipotufollow tukiingia hutajua. Kwa hiyo lazima utufollow. Lazima utufollow tunapoingia Facebook Live, simu yako inakwambia kwamba tumeingia Facebook Live.
mm.
Tunawapenda sana. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema. Tutaonana tena kipindi kijacho.
Amen.
Bye bye.
Amen. Amen. Tunawapenda. Mungu awabariki sana.